Life that hinder them from getting married.
Kuna vitu vinavyotokea kwenye maisha ya watu vinaowekea vizuizi watu wasiingie katika ndoa.
So please, I want you to open your hearts
Kwa hiyo nataka ufungue moyo wako,
and I want you to receive from God.
nataka usikie kutoka kwa Mungu,
Because the word of God is a deliverance.
kwa sababu neno la Mungu ni ukombozi pekee.
When you are not informed, you can easily be deformed.
Kama hutapata taarifa, basi ni rahisi wewe kupotoshwa.
But when you have the information, the word of God is a light unto your life.
Lakini unapokuwa na taarifa na neno la Mungu linapofanyika kuwa nuru katika maisha yako,
The word of God will be a lamp unto your feet.
na neno la Mungu litakuwa taa katika miguu yako,
The word of God will open your eyes so that you will know where things are going wrong in your life.
na neno la Mungu litafungua macho yako ujue wapi unakosea katika maisha yako,
The word of God will open your eyes so that you will know the right thing to do as a child of God.
na neno la Mungu litakufungua macho ujue kitu sahihi cha kufanya kama mwana wa Mungu.
The word of God will open your eyes so that you will know where battles are coming to your life.
Neno la Mungu litafungua macho yako utakapojua ni vita vya kiroho vinatokea wapi katika maisha yako.
So the word of God is powerful.
Kwa hiyo neno la Mungu ni nguvu.
Listen, in the book of Psalm,
Katika kitabu kile cha Zaburi,
I think Psalm 24, maybe 24 or 25.
nadhani ni Zaburi 24 au 25.
The Bible said the word of God is powerful.
Kwa sababu mtu anapokuwa yuko peke yake,
And there is no how we talk about you being single, I will not talk about marriage.
na hapa sitaweza kuongelea mtu kuwa peke yake bila kuongelea kuhusu swala la ndoa.
Because the purpose of this program is for God to open your marital breakthrough.
Msingi wa kukutana siku hii ya leo ni Mungu afungue mlango wa ndoa kwenye maisha yako.
This program is for God to break every barrier limiting you into marital settlement.
Kwa hiyo hii ratiba ya siku hii ya leo ni kuvunja kila vizuizi vinavyokufanya wewe usiingie katika ndoa.
So, what do you understand by marriage?
Nini unaelewa kuhusu ndoa?
You know, marriage is a sacred lifelong covenant.
Ni agano ambalo limewekwa. Ndoa ni agano ambalo limewekwa.
It's a sacred lifelong covenant.
Ni agano la maisha ambalo limetengwa mahususi,
Covenant ordained by God.
ambalo limewekwa ili agano na Mungu, wakfu na Mungu,
Uniting one man and one woman as one flesh.
ikiunganisha kati ya mwanaume na mwanamke kuwa mwili mmoja.
Uniting one man and one woman as one flesh.
Kuunganisha kati ya mwanamke na mwanaume kufanyika kuwa mwili mmoja.
Now, when we are talking of sacred,
Tunapoongelea kuhusu kuwekwa wakfu,
we are talking of holy.
tunaongelea kuhusu utakatifu.
Sacred means holy.
Huyu kutengwa, kuweka wakfu ina maana ni utakatifu.
So I'm saying in that definition, marriage is a sacred lifelong.
Katika tafsiri sasa inaelezea kwamba ndoa ni kitu kirefu ambacho kimewekwa, ambao watu wawili wamewekwa wakfu.
I want to pick some subjects from that definition.
Nataka nichukue masomo tofauti katika hii maelezo haya marefu.
Sacred,
Kuwekwa wakfu, agano na kuwekewa muhuri
covenant, ordained, one man and one woman.
mwanamke na mwanaume.
So marriage is between one man and one woman.
Ndoa ni kati ya watu wawili, mwanaume mmoja na mwanamke mmoja.
Marriage is being approved by God himself.
Ndoa imethibitishwa na Mungu mwenyewe,
And marriage should be holy.
na ndoa lazima iwe takatifu.
Marriage is not meant for gay and for boy.
Ndoa haimaanishi mahusiano kati ya mvulana na msichana.
It is for mature men and women who are ready to carry responsibility.
Ni watu wawili waliopevuka kati ya mwanamke na mwanaume ambao wako tayari kubeba majukumu.
Marriage is for no, it's not for boy, it's not for girl.
Ndoa sio kwa ajili ya kijana wa kiume na kijana wa kike.
You can be 30 years and still be reasoning like a girl.
Unaweza ukawa kijana wa kiume una miaka 30 bado ukawa kama vile bado mtoto.
A man can be 40 years and you are still reasoning like a boy.
Na unaweza ukawa na miaka 40 bado wewe mwanaume, lakini ukawa na mawazo kama kijana mdogo.
If you are here, you are 30 years, you are still reasoning like a child, you are still reasoning like a girl, like a boy, which means marriage is not meant for you.
Wewe kama una miaka 30 huko hapa bado unafikiria mambo yako kama kijana wa kike au na wa kiume, ina maana wewe ndoa bado sio sehemu yako.
Marriage is for mature two people that comes together in agreement.
Ndoa ni ya watu wawili waliopevuka ambao wamekuja pamoja katika makubaliano.
In ad of a family.
Kila mtu hapa ni matokeo ya familia.
Everybody seated here are the product of a man and woman that met.
Sisi wote tuliokuwepo hapa ni matokeo ya kati ya mwanaume na mwanamke waliokutana, ndio sisi tukawa matunda tumeketi hapa nyumbani mwa Bwana.
So marriage is the first and a foundational institution
Kwa hiyo ndoa ni kitu cha kwanza na ndio msingi wa kwanza wa taasisi ya kwanza
which every other institution set upon it.
ambayo taasisi nyingine zote duniani zimekalia katika taasisi hii.
Say a louder amen.
Mtu mmoja sema amina kubwa.
So as I was saying earlier, marriage is for mature people.
Kama nilivyosema mwanzo, ndoa ni kwa watu waliopevuka.
There are things that you need to know. There are things, there are character, there are quality that you need to possess before you think of marriage.
Kuna vitu katika ndoa ambavyo kuna tabia fulani unatakiwa ujue kabla wewe hujaingia katika hii ndoa.
There are information that you need to have before you enter into marriage.
Kuna taarifa unatakiwa uwe nazo kabla wewe hujaingia kwenye ndoa.
There are quality that need to be seen in you before you even think of marriage.
Kuna vigezo vinahitajika kuonekana kwako kabla wewe hujaingia kwenye hii ndoa.
There are physical things that need to be seen in you before you can even think of marriage.
Kuna vitu vya kimwili vinahitaji kuonekana kwako kabla wewe hujaanza kuifikiria ndoa.
That's why I'm saying marriage is for mature people.
Hii ndio maana ninasema ndoa ni kwa ajili ya watu waliopevuka.
If you don't have all this quality, which I'm going to state, which means you are not due for marriage.
Kama huna hivi vigezo ambavyo nitaenda kuvielezea, basi wewe huna stahiki ya vigezo vya kuingia katika hii ndoa.
So God allowed this program in order to open our eyes to the thing that we need to know as a single man and a single girl.
Mungu ameruhusu kuwa na ratiba hii leo, siku hii ya leo, kwa kila mtu kujua kwa nini wewe uko peke yako kati ya mwanaume au mwanamke katika semina yetu hii ya kuhusiana na masuala ya ndoa.
You know, in the book of Matthew chapter 9 verse 5.
11.
Matthew chapter 19 verse 5.
Katika Mathayo sura ya 19 mstari ule wa 5.
Matthew chapter 19 verse 5.
Katika ule Mathayo sura ya 19 mstari wa 5.
And said, for this cause shall a man leave father and mother, and shall cleave to his wife, and they twain shall be one flesh.
Amen. Mathayo sura ya 19 mstari wa 5 anasema, akasema, kwa sababu hii mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatane na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
For this cause shall a man leave his father and his mother.
Kwa sababu hii mwanaume atamwacha babake na mama yake,
For this cause shall a man leave his parents
atawaacha wazazi wake,
and join with his wife,
ataunganika pamoja na mke wake,
and the two shall become one.
na hawa wawili watakuwa mwili mmoja.
So in a marriage formula,
Kwa hiyo katika kanuni za ndoa,
which means 1 plus 1 in marriage is 1.
kwa hiyo katika ndoa moja jumlisha moja ni sawasawa na moja.
Because the Bible said the twins shall come together.
Lakini Biblia inasema hawa wawili watakuwa mwili mmoja.
The Bible never said they shall become two. It said they shall become one.
Biblia haikusema watakuwa wawili, imesema watakuwa wamoja.
I said that for this cause a man shall leave his father.
Kwa hiyo kwa sababu hii huyu bwana atamwacha baba yake na mama yake.
Before you can leave your father, there are some quality that you need to possess as a man.
Kabla hujamwacha baba yako, kuna vigezo ambavyo unahitaji kuwa navyo kama mwanaume.
Before you can leave your mother, there are some quality that you need to possess as a lady.
Kabla hujamwacha mamako, kuna vigezo unahitaji kuwa navyo kama mwanamke.
If you don't possess those qualities, if you step out from your parent to get married, your life will be crashed.
Kama hutakuwa na hivi vigezo, kama utatoka kwenye nyumba ya baba yako na kwenda kuolewa, maisha yako yataharibika.
What makes you mature? You leave your parent because of the quality that you possess.
Nini kinakufanya umepevuka? Kwa sababu unaacha vile vigezo, unaacha kule nyumbani kwenu, unakuwa na vile vigezo stahiki vya wewe kwenda kwenye ndoa.
You leave your family because you have matured to set up your own family.
Unaacha familia yako kwa sababu umepevuka kusimama na kujisimamia katika familia yako wewe mwenyewe.
When we are talking of maturity,
Tunapoongelea kuhusu kupevuka,
there are factors that need to be seen in you for people to say that you are mature enough to get married.
kuna vigezo ambavyo watu wanaviona ndani yako vinahitaji kuonesha kwamba wewe sasa uko tayari kuolewa.
A child, a son, a man that is not mature don't supposed to leave his father, his mother, and go and marry.
Kijana wa kiume au wa kike au mkubwa, kama hana hivi vigezo, inakuwa ni vigumu kwa yeye kwenda kuoa au kuolewa.
Because there are knowledge that you need to acquire.
Kuna maarifa unahitaji uwe nayo,
There are things that you need to have.
kuna vitu ambavyo unahitajika uwe navyo, kuna vitu unahitaji ujue,
There are things that you need to know. There are qualities that need to be seen in you before you can step out of your parents to get married.
kuna vigezo vinahitaji vionekane kwako kabla haujatoka kwenye nyumba ya wazazi wako.
And when you possess those qualities, it shows that you are matured.
Kwa hiyo unapokuwa na hivi vigezo, inaonyesha kwamba wewe umepevuka.
So that's what I'm saying earlier.
Hii ndio maana nilisema mwanzo,
Marriage is between mature people.
Hii ndoa ni kwa ajili ya watu wawili waliopevuka.
It's coming together of mature man and woman
Wanakuja pamoja kati ya mwanamke na mwanaume waliopevuka kuanzisha familia yao.
to set up their own family. If you believe it, shout a louder amen.
Kama unaamini sema amina kubwa.
Now, when we are talking of leaving your father's house,
Tunapoongelea kuacha nyumba ya baba yako,
we must see maturity in you.
tunatakiwa tuone upevukaji ndani yako.
You must be able to carry responsibility.
Unakuwa una uwezo wa kubeba majukumu.
A man that your parent is still feeding you, you are not entitled to plan and set up your own marriage.
Wewe mwanaume ambaye bado unalishwa kutoka kwenye nyumba ya baba yako na mama yako, wewe huna vigezo vya kwenda kuanzisha familia.
A man that is jobless don't supposed to even plan of getting married.
Wewe ambaye mwanaume huna kazi, haustahiki kwenda kuwa na ndoa.
In fact, marriage is not meant for lazy people.
Kwa sababu ndoa haihitajiki kwa watu waliokuwa wazembe.
So if you want to get married, the first thing that you need to think about, responsibility.
Kama unataka kuoa, kitu cha kwanza unatakiwa ufikirie majukumu.
Responsibility.
Majukumu.
Responsibility. You want to go and carry responsibility.
Majukumu. Unajua kabisa unaenda kubeba majukumu.
And another thing that you need to think about, when you are going out of your father's house, it means that you are already independent.
Jambo jingine unatakiwa kufikiria, unapotoka kwenye nyumba ya baba yako, wewe inamaanisha kwamba uko sasa huru.
It means that you are already free from your parents.
Wewe unakuwa uko huru kutoka kwenye mikono ya wazazi wako.
So these three factors must be considered.
Hili jambo linatakiwa litambulike.
Number one is maturity.
Jambo la kwanza ni kupevuka.
Are you mature enough to get married?
Je, wewe umepevuka kuweza kuingia kwenye ndoa?
Are you ready to carry responsibility?
Uko tayari kubeba majukumu?
Are you mature enough to be independent to control your life?
Je, uko tayari kuwa wewe huru kuweza kujisimamia mwenyewe katika maisha yako?
Some people here, you are not independent enough to take some decision.
Kuna watu wengine hapa hamko huru hata kufanya maamuzi katika familia zenu.
If you are not a man that can take decision,
Kama wewe sio mwanaume ambaye hauko tayari kufanya maamuzi,
if you are not a woman that can come with a certain good decision,
kama wewe ni mwanamke unafika sehemu huna maamuzi mazuri,
which means you are not ready to get married.
wewe ina maana hauko tayari kwenda kuolewa.
The first thing I want to tell you about this, whenever you want to get married, there is point I want you to have at the back of your mind.
Jambo ambalo nataka niwaambie la kwanza, popote unapotaka kuolewa, nataka jambo moja ulibebe katika kichwa chako.
If you go to the book of Matthew chapter 19,
Ukienda katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 19 katika ule mstari wa 8 na wa 9,
verse 8 and 9, I want you to have this in your mind before you enter marriage.
nataka ili ulibebe kwa ufahamu wako kabla tujaendelea,
Because there is something I observe in this our generation.
kwa sababu kuna kitu fulani nimekiona kwenye hichi kizazi chetu.
The level of separation, the level of divorce is too high in this generation.
Watu wanavyotengana na kuachana katika kizazi chetu ni hali kubwa sana.
Many Christians today, they have seen divorce as a normal life.
Yaani watu wanatalakiana siku hizi kama jambo la kawaida.
Many people today can just wake up in the morning and say, I want to divorce my husband.
Kuna mtu, yani sasa hivi watu wengi nasema kesho anaamka asubuhi anasema tuachane bwana, kila mtu aende na mambo yake.
Many people today, they don't see the reason why they should not even take such decision.
Watu wengi hawaoni hata sababu kwa nini watu wanafikia hatua hii ya kuachana.
So I just want to say this before I proceed to my main subject.
Nataka niseme haya kabla sijaendelea.
Whenever you are thinking of marriage, I want you to think it, I want you to have it at the back of your mind
Unapofikiria ndoa, lazima ulibebe hili neno katika ufahamu wako.
that this marriage you are about to enter,
Hii ndoa unaoenda kuingia,
as you are entering into the marriage, there is no going out of that marriage.
unapoingia kwenye ndoa, hakuna kutoka kwenye hii ndoa ulioingia.
There is no way out for you from this marriage.
Hakuna njia ya wewe kutoka kwenye hii ndoa unaoingia, kwa sababu ndoa ni agano.
Because marriage is a covenant. Marriage is a covenant.
Ndoa ni agano.
It is a covenant approved by God himself.
Ni agano lililothibitishwa na Mungu.
And it's not the will of God for any child of God to divorce.
Sio mapenzi ya Mungu wana wa Mungu kuachana.
But people today, they are not see the reason why they should not divorce.
Watu sasa hivi waone sababu hata kwa nini wanaachana.
I don't know, maybe many people are not reading this place in the scripture.
Hii ndio maana watu wengi hawasomi hii Mathayo sura ya 19 mstari wa 8 na wa 9.
So, as a woman seated here, as my brother seated here, before you engage in marriage, you need to understand that this institution I'm about to enter,
Kama mwanamke umeketi hapa, kama kakaangu umekaa hapa, kabla hujaingia kwenye ndoa, unasema ujue hii taasisi ninayoenda kuingia,
if you want to fulfill and and keep the promise of Jesus,
Kama unataka kutimiza na kwenda kushika hii ahadi kwa Kristo,
you have to do everything to make sure your marriage stands.
lazima ujue ufanye kila kitu ili iwe ndoa yako isimame.
You have to make sure there is nothing that will separate you from the love of your husband.
Lazima ujue hakuna kitu kitakachokutenganisha na wewe na mkeo.
You have to make sure nothing will cause a separation between you and your wife.
Hakuna kitu kitakachokutenganisha kati ya wewe na mke wako.
So I want to read that place.
Nataka nisome hii sehemu.
It's Jesus that was speaking there.
Huyu ni Yesu Kristo alikuwa anaongea hapa.
You know, the Pharisees, they were asking Jesus.
Hawa ni Mafarisayo walikuwa wakimuuliza Yesu,
They all asked Jesus, they told Jesus that, but why did Moses give them the bill of divorce?
kwa nini Yesu aliwapa hii sheria ya watu kuwatalikiana?
Jesus now responded.
Yesu sasa anajibu,
He said from the beginning, it's not ought to be so.
nasema kutoka mwanzo haikuwa iwe hivi,
He said Moses gave you because of the hardness of your heart.
kwa sababu Musa aliwapa hii sheria kutokana na ugumu wa mioyo yenu.
And he said further in verse 9,
Katika mstari wa 9 pale ukisoma, nami nawaambia nanyi,
and I say unto you, whosoever shall put away his wife, except it be for fornication,
kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa kwa sababu ya uasherati,
and shall marry another, committed adultery.
akaoa mwingine na azini,
And whosoever marry her which put away doth committed adultery.
naye amuoae yule aliyeachwa azini.
So this is the word I'm sharing with you here.
Hili ni neno ambalo ninaongea na wewe leo.
You have to understand that as you enter this marriage,
Lazima uelewe unapoingia kwenye ndoa,
there is nothing that will take you away from it.
hakuna kitu kitakachokutoa kwenye hii ndoa.
Because if you finally separated from your husband, from your wife,
Kwa sababu ile sehemu utakayotenganishwa kati ya wewe na mumeo au na mkeo,
if you go and marry another one, Jesus said that you are committing adultery.
kama utaenda kumuoa mtu mwingine, Yesu anasema utakuwa umefanya uasherati.
This is the red letter of Jesus.
Hii ni barua aliyoandika Yesu.
This is the word of Jesus.
Hili ni neno la Yesu Kristo.
So I'm speaking to you, my sister, my brothers.
Kwa hiyo ninaongea na wewe dada yangu na kaka yangu.
I know very soon God is going to open your doors and you enter into your marital settlement.
Najua karibuni tu Mungu ataenda kuwafungulia milango ya kuingia kwenye ndoa.
But I want you to have this at your mind that whenever I get married,
Lazima uwe nao hii katika ufahamu wako. Popote utakapokuwa unaingia kwenye hii ndoa, kwa kuna kitu kinachoitwa talaka kuna ufahamu wako.
there is nothing like divorce. Pray, Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
Do you believe it?
Unaamini kwamba hakuna talaka, si ndio?
Do you believe it?
Amina.
If you believe in this place I read, I want you to shout a louder amen.
Na kama unaamini katika hili kifungu nilichokisoma, sema amina kubwa.
So as I was saying earlier, marriage is for those who are mature in nature.
Kama tulivyokuwa tunasema mwanzo, ndoa ni wale watu waliopevuka katika uelewa.
When we are talking of maturity,
Napoongelea kuhusu kupevuka,
we are talking of people who can make a decision.
naongelea kuhusu watu, ni watu ambao wanaweza kufanya maamuzi.
We are talking of people who have something doing.
Naongelea na watu ambao wana kitu fulani wanafanya.
We are talking of people that have financial capacity.
Kunaongelea na watu ambao wana uwezo wa kifedha.
We are talking of people who have spiritual intelligence.
Naongelea na watu ambao wana intelijensia ya kiroho.
We are talking of people who can tolerate. Tolerance.
Wanaweza wakachukuliana na mambo.
Because in marriage, there are many things that you will see from your spouse.
Kwa sababu umeoa, kuna vitu vingi utaviona kwa mwenzi wako.
Because in marriage, there are characters that will emanate from your husband, from your wife to you.
Kwa sababu umeoa, kuna tabia utaziona zipo kati ya mume wako, kati ya mkeo au mume wako.
Because two of you are coming from different backgrounds.
Kwa sababu wawili wenu mmetoka katika misingi miwili tofauti.
Marriage is an institution that people enter, nobody graduates.
Ndoa ni taasisi ambayo watu wawili wanaingia, hakuna hata mmoja mwenye stashahada hata moja.
Because in marriage, you keep on knowing each other every day.
Kwa sababu katika ndoa kila siku mnafanyiana tafiti ya kujuana kila siku.
So, if you are not mature to tolerate,
Kwa hiyo ni mambo ya kuchukuliana kwa watu waliopevuka.
if you are not mature to come in nature, if you are not mature to come in nature,
Yes. Kama haujapevuka katika kuelewa na uhalisia wa hali ilivyo, ndoa sio sehemu yako.
marriage is not for you. Which means you are not mature enough.
Wewe unakuwa haujapevuka kabisa.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
So, and marriage is no, it has to do with your reasoning capacity.
Ndoa haihitaji tu una ufikiriaji wako mkubwa sana.
It's for those who can reason very well.
Ni kwa wale wanaoweza kufikiria vizuri.
It's for those who can tolerate each other.
Ni wale ambao wanaweza kuchukuliana.
It's for those who have Capacity to sustain their needs.
Ni wale ambao wanaweza kusaburiana katika hali yoyote wanayopitia.
It's for those who are ready to learn from each other.
Ni kwa wale ambao wanaweza kujifunza kati ya wawili.
So all these quality I mentioned,
Kwa hiyo katika hivi vigezo nilivyovisema,
if you possess this quality, it means you are mature to get married.
kama unavyo hivi vigezo, wewe ina maana umepevuka kuweza kuingia katika hii ndoa.
Say amen.
Mtu mmoja sema amina kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So when we are talking of responsibility,
Tunapoongelea kuhusu majukumu,
both husband and wife, they have roles to play in marriage.
kwa sababu wote wawili mume na mke mnayo sehemu ya kufanya katika ndoa.
Marriage is not just for fun.
Unajua ndoa sio sehemu ya furaha tu.
God assigned marriage for a purpose.
Mungu ameweka ndoa kwa ajili ya kusudi.
God assigned marriage for a vision.
Mungu kaweka ndoa kwa ajili ya maono.
So that's why you cannot just go and marry anyhow man, anyhow woman.
Unajua huwezi ukaenda tu unaoa tu kila mtu unayemuona uoe.
Before you enter into marriage, you need to study the man that you want to get married with.
Kabla hujaingia kwenye ndoa, unahitaji kumsoma huyu mwanaume unaenda kuoana naye.
You need to study the lady that you want to get married with.
Unahitaji kumsoma huyu mwanamke unaenda kumuoa.
You need to know if the lady possesses every quality that you need as a man and as a woman.
Unahitaji ujue, je, huyu mwanamke ana vigezo au mwanaume ana vigezo vya kuwa navyo kama stahiki kwa kuwa navyo.
We don't get married to people out of pity.
Hatuoi watu kwa sababu wako namna fulani.
You don't get married to people by physical appearance.
Sio kwamba unaenda kuoa mtu kwa sababu ya muonekano wake wa nje.
You don't get married to people because you want opportunity from someone.
Sio kwamba unaoa kwa sababu unataka upate fursa fulani.
You get married to people if those people are possess what you need that will help you to fulfillment.
Kama unataka kuoa, unahitaji kuoa mtu mwenye vigezo ambavyo unajua kabisa vitakufikisha kule kwenye hatima.
You marry to people that will support your vision to be actualized.
Unahitaji kuoa mtu ambaye atasimama na maono yako yaweze kutimilika.
I know God has given man and woman responsibility.
Ninajua Mungu amempa majukumu kati ya mwanaume na mwanamke.
Can we please open our Bible to 1 Peter chapter 3 verse 7?
Tufungue Petro wa kwanza, First Peter.
1 Peter.
Petro wa kwanza.
One of the responsibility of a man that wants to get married.
Moja ya majukumu ya mwanaume anayetaka kuoa.
He said, likewise, ye husband, dwell with them according to the knowledge giving honor unto the wife,
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 inasema, kadhalika ninyi wanaume waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu,
as unto weaker vessel,
kama chombo kisicho na nguvu,
and as being here together of the grace of the life, that your prayer be not hindered.
na kama warithi pamoja neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
The Bible is talking to you.
Biblia inaongea na wewe.
A man needs to dwell with them according to the knowledge, giving honor unto God, unto your wife.
Anahitaji mwanaume akae kutokana na maarifa yale yaliyopewa kwa mke wake na kwa mkewe kwa akili.
Bible acknowledge women as a weaker vessel.
Biblia inatambua mwanamke kama chombo kilicho dhaifu,
Because the woman that you are going to get married with
kwa sababu huyu mwanamke unaenda kumuoa ni mwanamke ambaye ni chombo kidhaifu.
is a weaker vessel. And you need to deal with them
Lazima uchukuliane naye
in such a way that the name of the Lord will be glorified.
kama vile katika njia kwamba jina la Bwana litatukuzwa.
If you're a man that cannot tolerate,
Kama mwanaume ambaye hawezi kuchukuliana na huyu mkewe,
if you're a man that cannot bear the weakness of woman,
kama hawezi kubeba haya madhaifu ya mke wake, ndoa wewe mwanaume haipaswi kuwa kwako.
marriage is not meant for you. Marriage is not meant for you.
Wewe ndoa haipaswi kuwa kwako.
So the Bible acknowledges women as a weaker vessel.
Kwa sababu Biblia inatambua wanawake kama vyombo vidhaifu.
So you have to deal with them as a weaker vessel.
Kwa hiyo lazima uchukuliane na wamama kama vyombo vidhaifu.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
And it's the same 1 Peter chapter 3 from verse 1 to 6.
Kama katika hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 6.
Please, you can read for them because of time.
Okay. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavute kwa mwenendo wa wake zao pasipo lilo neno. Likewise ye wife, be subjected to your own husband, that if any obey not the word, they also may without the word be warned by the conversation of the wives. Verse 2.
Yeah, go to 6. Go to from 2 to 6.
Okay. While they behold your chastened conversation coupled with fear, wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu, whose admiring let it Not be that outward adorning of plaiting the hair and of wearing of gold or of putting on apparel. Kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Mstari wa 4. But let it be hidden men of the heart, if that which is not corruptible, even the ornament of a meek and quiet spirit, which is in the sight of God of great price. Bali kuwe utii wa moyo usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Mstari wa 5. For after this manner in the old time, the holy woman also, who trusted in God, adorned themselves, being in subjection unto their own husband. Maana vivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Wa sita. If
What verse are you?
Chapter verse 6, yeah.
Verse 6. Yeah, complete verse 6.
Even as Sarah obeyed Abraham, calling him Lord, whose subjected daughter ye are, as long as you will do well, and we are not afraid with the amazement. Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkushtushwa kwa hofu yoyote.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu.
Now, this is for you ladies.
Kwa hiyo hii sasa ni kwa ajili yenu nyinyi wanawake.
If you want to get married,
Kama unahitaji kuolewa,
are you ready to be submissive?
uko tayari kutii?
In the world we have today,
Katika dunia tuliokuwa nayo leo,
people are not reading the scripture.
watu hawasomi haya maandiko.
Many women today, they are ready to rub shoulder with their husband.
Wanawake wengi sasa hivi wanataka nao wajimwambafai mbele ya waume zao.
Even if you are richer than your husband, the man you are going to marry, are you ready to be submissive?
Hata kama wewe ni tajiri kuliko mume wako, je, uko tayari kukaa chini mamlaka ya mumeo?
You cannot just wake up one day and say, I want to go and marry.
Huwezi ukaamka tu eti wewe mwanamke ukasema nataka niende nikaoe.
We are talking of Christian family here, Christian marriage here.
Tunaongelea ndoa za Kikristo hapa.
We are not talking of worldly marriage.
Hatuongelee hizo ndoa nyingine.
Many ladies today, they have taken position of their husband, and the husband has become wife.
Sasa hivi wanawake wengi wanachukua nafasi za waume wao, waume zao ndio wanakuwa wanawake kwenye nyumba.
If a woman here, ladies here, you want to marry, if you are not ready to be submissive, to come down for your husband, you are not entitled to marry.
Kama mwanamke haukubali kukaa chini ya mume wako na kukutii mamlaka iliyokuwa juu yako, wewe uko tayari kuolewa?
He said, why be submissive?
Anasema kaa ukubali kutii mamlaka.
You are not married to rub shoulder with your husband.
Hauwezi kuolewa kwa sababu na wewe sasa hujimwambafai kama mume wako.
And we are not saying that your husband should continue to exercise authority over you.
Yaani kwamba hatuongelee kwamba eti mume wako atumie mamlaka kukaa juu yako, hapana.
Do you know many people have taken away the love of their husband because of the arrogance, the way they are being arrogant to their husband?
Unajua wanawake wengi wamekuwa wameacha, wamechukua, wamepoteza vibali kwa waume zao kwa sababu ya jinsi wanavyowachukulia waume zao au wanavyoonyesha tabia zao za ajabu.
Let me give you an instance, a case study.
Yes, hii sasa ilitokea.
There was a woman that met a native doctor.
Unajua kuna mwanamke alikutana na mganga wa kienyeji.
He told the native doctor, please, my marriage is at the edge of crashing.
Akamwambia mganga wa kienyeji, ndoa yangu sasa inafikia mwisho kudondoka.
So I need something so that I will take, so that for my marriage to be peaceful.
Nahitaji kitu ili kwamba ndoa yangu ikae sawa.
And the man gave him something to put whenever he's having misunderstanding with her husband.
Huyu mganga akampa dawa ya kwamba akiwa anagombana na mumewe aweke kitu mdomoni.
The man gave her something to put in her mouth.
Akampa kama uchawi fulani aweke katika mdomoni.
He said, when you put it in your mouth, just close your mouth, don't talk.
Wewe ukishaweka hichi mdomoni, wewe funga mdomo wako.
And the woman began to practice it.
Na huyu mwanamke akaanza kuifanyia kazi ule uganga aliopewa.
And the thing is working.
Na akaona inafanya kazi.
And she began to experience peace in her home.
Akaanza kuona amani katika nyumba yake.
After a while, the woman now went to the native doctor.
Na huyu mwanamke kwa muda fulani akarudi tena kwa mganga wa kienyeji.
He said, sir, that thing you gave me, it really worked in my marriage.
Akasema, bwana, ile kitu ulichonipa, imefanya kazi sana kwenye ndoa yangu.
The man now called her.
Na huyu mtu akamuita,
He said, I did not put anything there.
sijaweka kitu chochote hapo.
He said, one of the problems that women have in this world,
Moja ya tatizo la wanawake mliokuwa nao dunia hii, mnapiga sana ngenga, mnaongea.
they talk, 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 talk. And your talking will provoke a man to misbehave.
Unamfanya sasa mwanaume awe na tabia ya ajabu.
When a man say one, you have said 20.
Wewe mwanaume anasema neno moja, wewe ushasema zaidi ya 20.
Let me tell you, one of the things that men hate in life is repeating, talking repeatedly. It's so annoyed.
Unajua kitu cha kufanya hivi unaongea ongea pa, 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 perepecha nyingi.
So if you're a lady here, you are about to marry, if you cannot close your mouth, you cannot build your house.
Kama wewe mwanamke uko hapo unajua unayetaka kwenda kuolewa kwenye ndoa, ufungi mdomo wako utashindwa ndoa.
If your husband say one, you say 10, you cannot build your house.
Mumeo anasema neno moja, wewe unasema maneno 10.
That is not act of submission.
Huwezi. Hiyo inaonyesha sio utii.
As a wife, you need to submit to your husband.
Lazima ukae chini ya mamlaka.
Jesus said, as the church submitted to God,
Kama vile Yesu alivyosema kanisa lilivyotii kwa Mungu, kama vile kanisa linavyomtii Kristo, hii ndivyo wewe unahitaji kumtii mume wako.
as church submitted to Jesus, that's how you have to submit to your husband. If you cannot tolerate, if you cannot be submissive, which means you are not mature enough to get married.
Kama huwezi kuwa mtii, ina maana wewe hauna upevu wa kuweza kuingia kwenye ndoa.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
Do you get me clear?
Sijui mmenielewa nilivyokuwa nachosema.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says in book of Ephesians, chapter 5, verse 25, verse 25.
Na Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso Ephesians 5.
Ephesians 5:25. Ephesians 5:25.
Okay. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25.
The Bible says, husband, love your wife, even as Christ also loved the church
Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa,
and gave himself for it.
akajitoa kwa ajili yake.
The responsibility of a man is to love his wife.
Majukumu ya mwanaume ni kumpenda mke wake,
The responsibility of a woman is to be submissive.
na majukumu ya mwanamke ni kuwa mtii.
Your responsibility is not to rub shoulder with your husband.
Na majukumu yako sio wewe uendane sawa na mumeo,
And the responsibility of your husband is to love you.
na jukumu la mumeo ni kukupenda wewe mke.
And when we are talking of love, we are talking of sacrifice.
Unapoongelea kuhusu upendo, tunaongelea kuhusu dhabihu.
When a man loves his wife, such man can give his wife anything.
Mwanaume anapompenda mkewe, huyu mtu anaweza akampa kitu chochote mke wake.
Such man can go hunger for his wife to eat.
Anaweza akakaa yeye njaa, lakini mke wake ale.
Such man can walk naked for the wife to be clothed.
Yeye anaweza akatembea mtupu, lakini mke wake akavaa nguo nzuri.
Such man can prefer him to be sick than his wife to fall sick.
Yeye anaweza akabeba magonjwa, lakini mke wake asibebe magonjwa.
Because the love we are talking about here is a sacrifice.
Kwa sababu upendo tunaoongelea hapa ni upendo wa kujidhabihu.
The Bible says, for God so loved the world that he gave his son, only begotten son.
Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee.
Now, giving that begotten son is a sacrifice.
Kwa sababu hii ni dhabihu.
It's not something that is easy for God to give out his only begotten son.
Ilikuwa sio rahisi kwa Mungu kumtoa mwana wake ampendaye.
Now, as a man that is planning to marry,
Kwa kama mwanaume ambaye unataka kuoa,
are you ready to carry sacrifice?
je, uko tayari kujitoa dhabihu?
Are you ready to sacrifice everything for your wife?
Uko tayari kujitoa dhabihu kwa kitu chochote kwa mkeo?
You know, the Bible says love covereth a multitude of sins.
Biblia inasema upendo unafunika wingi wa dhambi.
If you love your wife, you will not see any mistake in her.
Kama unampenda mke wako hutaona makosa yoyote kwake.
If you love your wife, you will not make her to be crying.
Kama unampenda mke wako hutaruhusu mkeo alie.
Even if you love your wife in her weakness, you will still continue loving him, loving her.
Kama unampenda mke wako hata katika madhaifu yake bado utaendelea kumpenda.
So as a woman, when you play your part, the man plays his part. Everything will work well in the family.
Kama mwanamke au mwanaume, kila mtu akikaa katika nafasi yake, mambo yataenda murwa katika familia yenu.
If you begin to interrogate those who have divorced, those who have separated,
Utaona utakutana na watu sasa, wale watu waliokuwa wametengana,
you will see that thing that cause separations are minor, minor things that supposed.
utaona vitu vilivyofanywa wametengana wa watu ni vitu vya kidogo vidogo visivyokuwa na maana.
Why divorce is so rampant in this generation of hers?
Unajua talaka zinapokuwa zina nguvu katika kizazi hichi,
Because ladies and men, they are not ready to apply the responsibility that God has given them.
hawa mwanamke na mwanaume hawako tayari kuweza kutumia hii nyenzo ya majukumu Mungu aliyowapa.
It is the responsibility of a man to love his wife unconditionally.
Majukumu mojawapo la kumpenda mke wako bila mipaka.
You cannot be living here where you eat 3 meats, your wife has not eaten anything, and you are happy, and you call yourself husband.
Wewe unakula vipande vya nyama vitatu na mke wako hajala hata kipande kimoja, alafu wewe tu una furaha, unaona kawaida.
You are like a sacrifice that God has positioned in that family.
Ni ile dhabihu ambayo Mungu ameiwekea katika nafasi katika hii familia.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
So, as a husband that you want to be,
Kama mwanaume unahitajika,
you need to understand that going into marriage carry responsibility.
Kama mwanaume au mume unahitajika kujua kwamba unapoingia kwenye ndoa ni lazima ubebe majukumu.
After God, nobody should take the position of your wife in your life.
Kama sio Mungu, hakuna mtu mwingine yoyote atachukue nafasi katika maisha ya mkeo.
You should not love your father, your mother than your spouse. You should not love your father and your mother than your spouse.
Hutaki kumpenda baba yako na mama yako kuliko huyu ubavu wako mkeo.
Because the Bible said the two shall come together and they shall become a flesh.
Biblia inasema wawili watakuwa pamoja na kufanyika kuwa mwili mmoja.
So you and your man, you are one entity.
Wewe na mkeo nyie ni mwili mmoja sasa.
Your wife is you, you are your wife.
Wewe ndio mkeo na mkeo ndio wewe.
That's why you will see in some family, when the wife is not happy with the husband,
Unaona familia nyingine mwanamke anapokuwa hana furaha na mumewe,
you will see that things are not working well for that husband.
utaona mambo hayaendi vizuri kwa yule mume.
Because part of you are not happy with you.
Kwa sababu watu wenyewe kati yenu hamna furaha kati yenu.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu.
Say a louder amen.
Mtu mmoja sema amina kubwa.
So you must be able to carry your divine responsibility.
Lazima uwe tayari kubeba majukumu yako ya kiungu.
These are the instructions that God has given you as a man and as a woman to carry out in your marriage.
Haya ni maelekezo kwa mwanamke na mwanaume kuyabeba katika ndoa yako.
And if you can be faithful in this,
Na unapokuwa uaminifu katika haya,
you will see that God will give you a blissful home.
Mungu utaona anakupa tumbo lililokuwa zuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Another thing I want to tell you, in a marriage, two of you are independent.
Jambo jingine nataka nikwambie, katika ndoa kati yenu nyewe wawili mnategemeana.
You are independent in decision making.
Mnategemeana katika kufanya maamuzi.
You don't need to go to any man to control what you tell your wife to do.
Hauhitaji kwenda kwa mtu mwingine eti akupe majukumu ya nini kifanyike katika ndoa yenu.
Nobody should be controlling you what must happen in your home.
Hauhitajiki mtu mwingine eti aje ndio awaelekeze nini cha kufanya kwenye nyumba yenu.
If you're a man, your parents have no right to decide what must happen in your family.
Kama wewe ni mwanaume, wazazi wako hawana haki ya kukwambia nini kiendelee katika familia.
If you're a woman, your parents have no right to decide what must be doing to your husband.
Kama wewe ni mwanamke, hauhitajiki baba yako na mama yako waje kuamulia nini katika familia yenu.
So the moment you come together as husband and wife,
Muda mnapofika kuwa mume na mke,
two of you are independent.
nyie wawili ni watu mnaotegemeana.
I'm not saying that you cannot meet your parents for godly advice.
Sisemi kwamba eti hamtajiki kwenda kwa wazazi wenu kupata ushauri.
I'm not saying that you cannot meet your parents for direction.
Hamwezi kusema eti hamtafuata wazazi wenu kwa ajili ya mwongozo.
But what I'm trying to tell you in essence, when you get married as husband and wife, nobody have a right to determine what must happen in your home.
Kila ninachotaka nikwambie ni kwamba kama mnaingia kwenye ndoa kati ya mume na mke, hakuna mtu anayehitajika kuwaongoza nini kifanyike katika familia.
Nobody have a right to determine what you must do to your husband.
Hautaki nini kifanyike katikati yenu kitoke kwa mtu mwingine.
Nobody have a right to determine what you must do to your wife.
Hakuna mtu anastahili kuwaongoza nini kifanyike kwenye ndoa yenu.
So if you're a man who cannot make a decision by yourself,
Kama wewe ni mwanaume usiyeweza kufanya maamuzi kwenye familia yako,
if you're a woman who cannot decide by yourself,
kama wewe ni mwanamke huwezi ukaamua wewe mwenyewe,
if two of you cannot come together and make a solid decision,
kama nyie wawili hamwezi kufika sehemu mkafanya maamuzi pamoja, nyie ina maana hamjapevuka kuingia kwenye ndoa.
which means you are not mature to get married. I've seen some mother-in-law today, some men, their mother will be controlling them, how they will be treating their wives.
Kuna wamama wengine wakwe wanakuwa wanawaambia wale waume jinsi gani ya kuwaendesha wake zao, watoto wao waliooa.
It is against the scripture.
Hii iko pale kwenye andiko.
Some women, your mother-in-law will be telling you how you have to handle your husband.
Kuna wanawake wengine wakwe zao, sasa yule mama yule mume, mama yule mke anakuwa anamuelekeza jinsi ya kufanya.
It is against the scripture.
Iko pale kwenye andiko.
Many marriages scatter today because of family interference.
Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya kuingiliwa kutoka huko kwa wazazi wao.
Many marriages could not stand today because each time something happens, you go to your mother. Each time something happens, you go to your father.
Ndoa hazijasimama nyingi kwa sababu kidogo tu kikitokea unarudi kwa wazazi wenu, kidogo mko kwa wazazi wenu.
Which means you are not mature for marriage.
Nyie ina maana hamjapevuka kuingia katika ndoa.
As a mature man, as a mature woman,
Kama mtu aliyepevuka mwanamke na mwanaume,
when you are having issue with your wife, with your husband,
unayo matatizo kati ya wewe na mmeo,
wife should not be going to her family and begin to report her husband to her family.
kwa nini mnaenda kwenda kutoana ripoti katika familia zenu?
Husband should not be going to his family and begin to report his wife to his family.
Kwa nini sasa mnaenda kupeleteana taarifa kule kwenye familia zenu?
If you are not mature enough to live this way,
Kama haujapevuka kuishi katika namna hii,
which means you are not mature to get married.
na hii ina maana haujapevuka wewe kuingia kwenye ndoa.
You are still a boy, you are still a girl.
Wewe bado ni kavulana na kasichana.
So marriage is not for girl, it's not for boy.
Ndoa sio kwa ajili ya vivulana na visichana.
It's for those who are mature to take a right decision.
Ni wale waliokuwa Pevuka kuchukua maamuzi sahihi.
It's for those who are mature to carry responsibility.
Ni wale waliokuwa wamepevuka kubeba majukumu.
It's for those who are mature to tolerate each other.
Ni wale waliopevuka kuweza kuchukuliana kati ya hao wawili.
So in a marriage, if you cannot tolerate,
Kwa hiyo katika ndoa kama hutachukuliana na mwenzako, hii ina maana kwamba wewe huwezi kuoa.
which means you cannot marry. And even if you marry, there is tendency of separation.
Hata kama utaoa, yeah, huko mbeleni ni kutengana.
Because God knows what will keep married. That is why he gave this standard for every Christian to follow.
Mungu anajua jinsi gani ya kuziweka hizi ndoa. Ndio maana ameweka hivi vigezo kwa kila Mkristo avifuatilie.
If a wife will play your part, husband play his part, everything work well in the family.
Kama mke atachukua nafasi yake na mume kuchukua nafasi yake, basi mambo yataenda murwa katika ndoa zenu.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu.
And also, we don't marry because the man is handsome, the lady is beautiful.
Hatuoi kwa sababu eti mwanaume ni mtanashati au mwanamke ni mrembo.
We don't marry because the man is presentable, the lady is presentable.
Hatuoi kwa sababu eti mwanamke ana muonekano au mwanaume ana muonekano.
We don't marry because of outlook.
Hatuoi kwa sababu eti ya muonekano.
We marry because of your vision.
Tunaoa kwa sababu ya yale maono.
We marry because of your destiny.
Tunaoa kwa ajili ya zile hatima za mbeleni.
You marry the man that has what it takes to take you to your destiny.
Tunaolewa na mwanaume kwa sababu anayo kigezo cha kupeleka kwenye hatima yako.
You marry a woman that has what it takes to take you to fulfillment.
Tunamuoa mwanamke kwa sababu anavyo vile vigezo vya kumpeleka kwa kutimilifu wa ile hatima.
You marry your husband, you marry your wife because it has what it takes to help you to accomplish divine purpose for your life.
Unamuoa mwanamke au mwanaume kwa sababu analo vile vigezo vya kiungu vya kutimiliza lile agizo la kiungu katika maisha yako.
And as you see women in this world, God really made them to be special.
Kama unavyoona wanawake katika dunia hii. Yes.
Women, they are very special.
Wanawake ni wa vyombo vya kipekee sana.
Men are not complete without women.
Mwanamume hajatimilika bila mwanamke.
Man is not complete without woman.
Mwanamume hajatimilika bila mwanamke.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to open our Bible to the book of Genesis.
Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo. Kila mmoja afungue Biblia yake.
Book of Genesis. You see, women are the ability that God has given men to fulfill their destiny.
Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Unajua mwanamke anao uwezo wa kuweza kumtimilisha mwanamume kufikiria hatima yake.
Women are the strength of men.
Mwanamke ni nguvu ya mwanaume.
It is woman that make man to be complete.
Ni mwanamke anayemkamilisha mwanaume kuwa mkamilifu.
So God has given woman to man to strengthen man to accomplish his purpose on earth.
Mungu amewapa wanawake uwezo wa kuweza kumtia nguvu mwanaume kuweza kulitimiliza kusudi hapa duniani.
That is why a marriage where there is division, there is no progress.
Siku zote hapo ndio kwenye ndoa inapofika kauli yasema kunapokuwa kuna matengano hakuna mafanikio.
When you see a family where husband and wife are not united, the progress is always limited.
Unapoona familia mwanamke na mwanaume hawajaunganika wakawa pamoja, utaona mafanikio yao hayaendi mbele.
So I'm reading Genesis chapter 2,
Naomba tusifungue Biblia zetu Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 15.
verse 18.
18, 15 to 18.
Yeah. Genesis 2. I'm going to read from verse 18.
Okay. Mwanzo sura ya 2 kuna ule mstari wa 18.
And the Lord said,
Na Bwana akasema,
it's not good that a man should be alone.
sio jambo jema kwamba mtu awe peke yake.
It's not good for a man to be alone.
Sio vema kwa mwanadamu mwanaume kuwa peke yake.
I will make him an helpmeet.
Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Helpmeet for him.
Msaidizi wa kufanana naye.
He said it's not good for a man to be alone.
Anasema sio jambo jema.
Which means when a man lacks woman in his life,
Hii ina maana kwamba mwanaume anapokosa mke katika maisha yake, vitu vinakuwa viko katika uwezo.
things will be limited. There's an assignment that God has given woman to fulfill in the life of man.
Kunayo kazi ambayo mwanamke amepewa kuweza kuitimiliza kwenye maisha ya mwanaume.
That's why I pity man that beats their wife.
Hii ndio maana wanaume wa binafsi wanawapiga wake zao.
When you beat your wife, you beat your destiny helper.
Unapompiga mke wako, unampiga yule mtu aliyebeba hatima yako.
When you beat your wife, you beat your strength.
Unapompiga mke wako, unapiga nguvu yako.
When you beat your wife, you beat your enablement.
Unapopiga huyu mke wako, unajua unapiga ule uwezeshaji wako.
Because wife are the gift that God has given men to accomplish their destiny.
Kwa sababu mke ni zawadi ambayo Mungu amempa huyu mwanaume kuweza kuitimiliza hatima yake.
Now, Bible says it's not good for a man to be alone.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba sio vizuri kwa mwanaume kuwa peke yake.
Now, before that place, let us go to verse 15.
Twende sasa katika mstari wa 15 hapo hapo Mwanzo sura ya 2.
The Bible says, and the Lord God took the man and put him into the Garden of Eden
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni
to dress it and to keep it.
ailime na kuitunza.
Now, that was the assignment that God has given man.
Hiyo ndio kazi ambayo mwanaume amepewa.
When God created Adam, he put him in the Garden of Eden.
Mungu alipomuumba Adamu alimweka katika bustani ya Edeni.
In the Garden of Eden, his responsibility was to dress the garden and to keep the garden.
Katika hii bustani ya Edeni jukumu lake alikuwa ailime na kuitunza.
And he came to a point, God says that it's not good for a man to be alone.
Na akaja ikafika tu Mungu akasema sio vyema kwa mwanaume kukuwa peke yake.
He needs the helpmeet. What is the helpmeet for?
Unahitaji mtu wa msaidizi. Huyu kwa nini huyu msaidizi anatakiwa?
It's for the assignment that God has given the man to help the man, to keep the man, to strengthen the man.
Ni kwa ajili ya kazi yako ambayo Mungu amempa mwanaume, kuweza kumsaidia mwanaume, kumweza kumwelezea mwanaume, kuweza kumwezesha mwanaume.
So after giving him responsibility, after positioning him in the garden, he said it's not good for him to be alone.
Baada ya kumpa haya majukumu, baada ya kumweka katika nafasi yake katika bustani ya Eden, akasema ilikuwa sio vyema kwa yeye kuwa peke yake.
It's not good for him to be alone.
Kwa yeye sio vyema kuwa peke yake.
He needs assistance.
Alihitaji msaidizi.
He needs helpmeet.
Alikuwa anahitaji mtu wa kumsaidia.
He needs someone that will strengthen him.
Inamhitaji mtu wa kumtia moyo na nguvu.
Which means man can be weak
Huyu mwanaume anaweza kuwa mdhaifu bila mwanamke.
without woman. Which means men are not complete without woman.
Mwanaume hawezi kutimiliza kitu bila mke wake.
So that's why God said that it's not good that man should be alone.
Hii ndio maana Mungu akasema si vyema kwa mwanaume kuwa peke yake.
So I'm speaking to you here today, my brothers.
Kwa hiyo ninaongea na nyie wadada zangu na kaka zangu.
Your wife is your destiny helper that God has given you.
Mke wako ndiyo mbeba hatima yako ambaye Mungu amemleta kwako.
Your wife is there to strengthen you, to give you enablement to do what you cannot do as a man.
Mke wako yuko pale kwa ajili ya kukuwezesha kutimiliza zile ndoto ama ambavyo huwezi kufanya.
Which means there are some certain things a man cannot do.
Kuna vitu ambavyo mwanaume hawezi kufanya.
Which means there are some certain things you cannot accomplish as a man without woman.
Kuna vitu ambavyo huwezi kuvitimiliza wewe kama mwanaume.
So God give you a woman in order to support your vision.
Mungu amekupa mke wako ili kuweza kusimama pamoja na wewe kwenye maono.
God did not give you that woman to be abused or to be beaten.
Au Mungu akukupa huyo mwanamke ili umtumie vibaya na kumpiga.
But God give you that woman to support you to your fulfillment.
Mungu amekupa huyo mwanamke asimama na wewe katika utimilifu wa maono yako.
Some of you, you don't know that the business you are doing that you are prospering is because of the woman that you are married.
Wengi wenu hamjui hizo biashara mnafanikiwa ni kwa sababu ya huyo mke wako aliyekuwa pembeni yako.
So that's why you have to be treating that woman very, very well.
Lazima umkae na umlinde vizuri huyo mke wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Pastor Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
Can you please open our Bible to Genesis chapter 1:28?
128.
Yeah.
Tufungue Biblia zetu Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 28. 28.
Genesis 1:28.
128.
And God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth. Now, where I'm going to here, I'm going to the subject of be fruitful.
Naongelea, nitaenda kwenye kipengele kingine kinachoitwa mkaongezeke, mkazae mkaongezeke.
This is the divine pronouncement upon man.
Hii ni matamshi ya kiungu juu ya mwanadamu.
How will man be fruitful without having woman?
Je, mwanaume unawezaje kuzaa matunda bila mwanamke?
So women are there in the life of man to accomplish the blessing of God upon humanity.
Kwa hiyo mwanamke yuko pale katika maisha ya mwanaume ili kuweza kutimilisha zile baraka ambazo Mungu amezitamka.
God give woman to a man in order to accomplish the blessing that God has released upon man.
Mungu amempa mwanamke kwa mwanaume ili kuweza kutimiliza zile baraka ambazo Mungu ameziachilia juu ya mwanaume.
Because we are many in the world today because there are women.
Kwa sababu tuko wengi leo hii duniani ni kwa sababu ya mwanamke.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Now I want to talk about what are the factors that hinders single from getting married.
Nini vizuizi vinavyomfanya watu waliokuwa peke yao kuto kuwawezesha kuingia katika ndoa?
This is where we are going now.
Hapa ndio kule tunakoendea.
What are the factors that hinder single from getting married?
Zipi sababu zinazowekea vizuizi hawa watu wanaokuwa peke yao wasiolewe?
Number one is lack of financial capacity,
Kuwa na kutokuwa na uwezo wa kifedha,
financial instability,
kuwa na kutokusimama imara katika kifedha, mtu asiyekuwa na kazi, uzembe,
joblessness, laziness, insufficient income from your job, from your business.
kutokuwa na kipato toshelevu katika kazi yako.
These are the things that is causing a lot of Man not to get married today.
Haya ndio mambo yanayosababisha Mwanaume wengi wasiingie katika ndoa
Because there are responsibility to meet up in marriage.
kwa sababu kuna majukumu ambayo unatakiwa ukutane nayo unapoingia kwenye ndoa.
A man that doesn't have money, that doesn't have income,
Huyu mwanamume ambaye asiyekuwa na pesa, asiyekuwa na kipato, je, ataendaje kuingia kwenye ndoa?
how will he get married? How will he settle down?
Je, atakaaje kuangalia hii familia yake?
So what I need to tell you as my brothers and my sisters,
Kile ninachotaka niwaambie kaka zangu na dada zangu, kabla hujaingia kwenye ndoa
before you enter into marriage, you have to make sure you have something doing.
lazima uwe na kitu unakifanya.
You have to make sure that you have job that you are doing.
Lazima uwe na kazi fulani unaifanya.
You have to make sure you have business that you are doing.
Lazima ujue kuna biashara fulani unaifanya.
But it is unfortunate in the generation today.
Lakini cha kuja kushangaza katika kizazi hichi sasa,
Many ladies, they are waiting for man that will sustain them.
wanawake wengi wanasubiria wanaume ambaye atamtimiliza kila mahitaji yake.
As a woman, don't sit down and say that you are waiting for a man that will come and marry you.
Kama mwanamke umekaa tu unasema nasubiria mume wangu atakuja anioe.
You have to find something doing.
Lazima mwanaume akukuta na jambo unajishughulisha.
If you don't have job, go and learn work.
Yes.
If you don't have anything to do, go and learn work.
Kama huna kitu cha kufanya wewe mwanamke, nenda kajifunze shughuli ya kufanya.
Make your life valuable.
Acha uweke maisha yako yawe na thamani.
Many men today, not that they don't want to marry, they want to marry, but there's no finance, there's no provision.
Yes.
Many men today, they want to marry, but there is no provision.
Wanaume wengi wanataka kuoa leo hii, lakini hakuna ile uwezeshaji, hakuna kipato.
There is no income. Finance is one of the things that hindering people from getting married.
Uchumi ni jambo la zito sana ambalo linafanya watu wengi wasiingie kwenye ndoa.
Even most of men today, they don't want to marry an idle lady.
Wanaume wengi hata hii siku hizi ya miaka hii hawataki kuoa mwanamke asiyefanya kazi.
They don't want to marry, they don't want to marry jobless lady.
Hawataki mwanamke asiyejishughulisha.
They want to marry someone that can contribute to their life.
Na anataka kuoa mwanamke ambaye na yeye anajitoa katika maisha.
So as a lady, as a man, you need to set up something for yourself.
Kwa hiyo kama mwanamke au mwanaume, lazima ujiwekee kampango kako fulani kakuingiza uchumi.
You need to get something doing.
Lazima ukukuta unafanya kitu.
You should not just wake up and begin to dream of marriage.
Wewe sio tu unalala unaamka unataka kufikiria hela.
You are not entitled for marriage when you don't have anything doing.
Wewe usianze kuwaza hii ndoa wakati huna kitu chochote cha kufanya.
Because if you begin to have children, what are you going to use to raise your children?
Kama mnaanza sasa kuwa na watoto, mtawapa nini watoto?
Which kind of children? Which kind of children you want to raise in a society?
Je, hao watoto wa aina gani mtawalea wakikua katika jamii?
We have many bastards in society today because their parents have lost. Their parents have lost their responsibility over their lives.
Kwa sababu leo tunao watoto wengi wa mitaani kutokana na wazazi wao wamekimbia majukumu ya kuwalea.
So the first thing that you need to do is how to secure job for yourself.
Jambo la kwanza unahitaji kuliwekea ni jinsi gani utakuwa na kazi.
How to secure source of income for yourself.
Je, vipato vya kuingiza kwako wewe mwenyewe binafsi.
Another thing I want to say, number two,
Jambo la pili, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili,
the association you keep.
mahusiano uliyokuwa nayo.
Association.
Mahusiano.
Association.
Mahusiano.
The company you keep.
Watu unaokuwa wamekuzunguka.
Many of you, you are keeping bad friends.
Nyie wengi wenu mnakuwa na marafiki wa ajabu kabisa.
Many people, their own thing is to go and drink.
Watu wengine mliokuwa nao ni walevi, cha pombe.
Many people is to go to where things are happening.
Watu wengi wanakuchukua tu kupeleka masehemu ya ajabu ajabu.
You don't have friends that somebody can point to as a child of God.
Wewe Mungu hawezi kukuangalia sasa kama mwanae,
And because of the company that you are keeping,
kutokana na hao marafiki wako wa ajabu uliokuwa nao.
each time you approach lady for marriage,
Unapowafuata kwa ajili ya ndoa sasa mwanaume,
they always get afraid. They don't want to associate with you.
wanasema hatutaki kuhusiana na wewe mwana.
No man is ready to associate with you
Hamna mwanaume anayekuwa anataka kukuoa
because of the type of friend you keep.
kutokana na hao marafiki zako uliokuwa nao.
So you have to look at around your life.
Lazima uangalie watu waliokuzunguka.
You need to look around yourself.
Lazima ujiangalie wewe mwenyewe.
Who are the people I'm keeping?
Je, ni watu gani ninaohusiana nao?
Who are the type of friends that surrounding me?
Je, nina marafiki wa aina gani?
The company you keep can determine what will happen in your life.
Watu waliokuzunguka inaweza kuelekezea wapi wewe unaelekea.
Whenever a man wants to come to you,
Pale mwanaume anapotaka kuja kukuoa, huyu mwanaume anapokuja kutaka kukuoa,
each time man come to you, they will see somebody that will say, ah, that lady, this is the kind of...
wataanza kumwambia, yule mwanamke ba.
No. So the company you keep also determine.
Kwa watu waliokuzunguka ni wa msingi sana.
In the Psalm, when, Psalm chapter 1 verse 1. Can you please read for us?
Okay.
Psalm chapter 1 verse 1.
Okay. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Should I read it?
The Bible says, blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly,
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
nor standeth in the way of sinners,
wala hakusimama katika njia wakosaji,
nor sitteth in the seat of scornful.
wala hakuketi baraza pa wenye mzaha.
You have to separate yourself from company of ungodly.
Lazima ujitenge na watu wasiokuwa wa kimungu.
There is no similarity between light and darkness.
Hakuna ushirikiano kati ya giza na nuru.
When a man comes to you, their family will be complaining, don't go and marry that lady, don't go and marry that lady.
Wanaume anapokuja kwako, anakuja familia yako, sasa usiende ukamuoe yule dada bwana, kutokana na wale mashoga na marafiki uliokuwa nao.
Because of the company you keep. Another thing I want to say,
Jambo jingine nataka niseme,
social life, your social life, the social life.
maisha yako ya kijamii, maisha yako ya kijamii, maisha yako ya kijamii.
Many of you, instead of you to go to church and pray,
Wengi wenu baada ya kwenda kanisani na kuomba,
your duty is to go to club.
nyie kazi zenu ni kwenda kwenye majumba ya starehe.
You like going to clubs.
Unapenda kwenda kwenye majumba ya starehe.
There is no club in Dar es Salaam that you don't know.
Kuna wewe disco hapa Dar es Salaam ulijui.
You can drink from morning to night.
Unaweza ukanywa pombe asubuhi mpaka usiku wa manane.
And moment you drink, you begin to vomit.
Na ukianza tu kula hivi vitu vileo na kutapika juu.
And now, which man will come to such woman that love drinking?
Na unapokutana na huyu mwanamke sasa ambaye ni mlevi,
Which responsible woman that would like to come to such man that love drinking?
huyu mwanamke gani au mwanaume gani anakutana na mwanaume ambaye ni cha pombe?
It doesn't think of anything than clubbing.
Yeye afikiri kitu kingine ni kwenda kupiga tu vileo.
So your social life is very important.
Kwa hiyo maisha yako ya kijamii ni ya muhimu sana.
It can block you from marital breakthrough.
Inaweza kukufunga kuingia katika mlango wa ndoa.
It can discourage a man or a woman that wants to come to you for marriage.
Inaweza kumkatisha tamaa mwanamke au mwanaume kuja kukuoa.
You should not be found in the company of ungodly.
Hutakiwi kukutana katika ili kundi la watu wasiomwamini Mungu.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
Another thing I want to say, bad moral,
Kitu kingine nasema tabia mbaya.
bad character.
Tabia mbaya.
Some of you, you have lost a man that came to you to marry you because of your character.
Wengine mmepoteza waume wakuja kuwaoa kutokana na tabia zenu mbovu.
Some men, they have lost the woman that loved them because of their bad character.
Wanaume wengine wamekosa wanawake waliowapenda kwa sababu ya tabia zao chafu.
You can talk and somebody can, you know, whenever you are angry, you can fight and break bottle and even shoot somebody knife.
Yaani unapokuwa na hasira unaweza ukachukua hata chupa ukamkata nayo mtu, ukapigana, ukatukana, mambo mengi.
And people are afraid of associating with you.
Na watu wanakuwa wanaogopa hata kukaa karibu na wewe.
So let us work on our character.
Kwa hiyo naomba tufanyie kazi tabia zetu.
Your character can deprive a man to come to you for marriage.
Tabia yako inaweza ikamshawishi mwanaume kuja kwako au mwanamke.
In the street you are living, in that working place, you don't know who is watching you for marriage.
Unapokuwa umekaa katika sehemu yako ya kazi, hujui nani anakutazama kwa ajili ya kukuoa.
Many people, the way you speak to people has detached many people that are supposed to get married with you.
Jinsi unavyoongea na watu, wanatakiwa hata wao wamekuoa, lakini tabia yako kuongea vibaya.
I know a sister that I talked to many years back. The sister is 50-something. I said, sir, ma, go and pray. Because each time you talk, people misunderstood your speech.
Kuna dada alikuwa anamjua mtumishi kwa siku nyingi huko kwamba yeye alikuwa akiongea udada, yani akiongea tu kuna watu wanakuwa wanamuelewi nini anachokisema
And many people are avoiding the sister because of how she talks.
kutokana na kinywa chake alivyokuwa anaongea.
You need to work on your character.
Lazima utendee kazi tabia yako.
A man see you in the street, he approach you.
Na mwanaume anaweza akakufuata,
You need to respond politely.
lazima uwe na ukarimu hata unapoongea naye.
But the way you respond, what is it? What can I do for you?
Anasema, ah, wewe ni nini sasa unaniambia nini?
You even scared him away.
Hata unamuogopesha yule mwanaume anakaa mbali.
So you have to be polite in your manner.
Lazima uwe na unyenyekevu na kujishusha.
Your life needs to reflect Jesus.
Yes.
Your life needs to reflect Jesus.
Kwa hiyo maisha yako yanahitaji yashabiane na maisha ya Yesu Kristo.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana wetu Yesu Kristo.
Another point, which is number 5.
Jambo jingine ambalo itakuwa dondoo ya tano hapo kuandika,
Glamorous wedding mindset. To, as in, to flamboyant. There are people that want,
ya thamani. Wanataka yani mambo yale, mambo makubwa, mambo ya matawi ya juu yani. Yaani wewe unapenda maisha mazuri.
many of you, what you are waiting for, you will have married for many years.
Mko mnatakiwa muolewe kwa siku nyingi.
But because you see somebody gets married,
Unaona mtu fulani anataka kuolewa.
and the marriage was so glamour, very elegant,
Unaona yani mambo yale, wewe yani unapenda maisha fulani, matawi ya juu, yani maisha mazuri nini.
and you too, you are waiting for that day that you have such marriage.
Unataka na wewe tu usubirie na wewe ukaolewe kwenye maisha hayo ya juu.
A man come to you for marriage, and you begin to tell the man the kind of white, as in white dress, the wedding gown you want.
Na huyu bwana amekuja kwa ajili ya kukuoa. Naanza kumwambia huyu bwana, wewe unaona hii gauni la ndoa yangu unaotaka?
Even the price of the wedding gown has covered the annual salary of the man.
Yaani hata ile ndoa yenyewe wewe gauni lako unataka kuolewa ndio mshahara wa mumeo wa mwaka mzima.
The shoe you want to buy has covered 2 years' salary of the man.
Vile viatu unataka kuvaa ni miaka miwili ya mshahara wa mumeo ndio wewe unataka uvae hicho kiatu.
You want to do wedding so that you can show up to the whole world that you did.
Unataka ufanye hii ndoa yetu uonekane dunia nzima na wewe umeolewa.
No man today wants to spend lavishly.
Hakuna mwanaume dunia hii anayetaka kutumia maisha hayo kwa hivyo ya pesa.
Ceremony is just a day.
Hii Ndoa, harusi ni siku moja tu.
You cannot go into debt because you want to wed.
Hutaki kwenda kwa sababu eti kwa sababu unataka kuolewa.
What you should be thinking is life after your wedding.
Nini unatakika ufikirie? Nini baada ya hii harusi yako?
Many people that comes to you because of your mindset about wedding.
Watu wengi wamekuja kwako kutokana na mtazamo wako unavyofikiria kuhusu ndoa.
Because of how you want your wedding to look like.
Kwa vile unavyotaka ndoa yako iwe.
Because your friend had a wedding and it was so glamour and you want yours to be like that.
Jinsi gani rafiki zako walivyoolewa katika maharusi ya kifahari na wewe ndio unataka iwe kama hivyo.
You will wait in eternity and no man would like to spend on it.
Utasubiri mpaka milele na hakuna mtu anayekuja kukuoa.
So you need to have a mindset, cut your coat according to your size.
Njoo katika nafasi ujue kutokana na wewe jinsi ulivyo.
Marriage is not for showing up.
Ndoa sio kwa ajili ya kujionesha onesha.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu.
Another thing that hinder people from getting married,
Jambo jingine linalozuia watu wasiingie kwenye ndoa,
high demand of bride price from parents.
oh, pesa kubwa katika mahari mtu anapoolewa.
High demand of bride price.
Pesa kubwa kwa ajili ya hizi ndoa, mahari zinakuwa kubwa.
Many parents today, the way they charge people because somebody wants to marry their child.
Yaani wazazi wengi siku hizi wanapochukua hizi mahari,
I know some family in part of Nigeria.
mimi ninajua familia fulani kule sehemu fulani Nigeria,
In fact, they may even tell you to go and build house before you even marry their daughter.
wanakwambia wengine, yani nenda kajenge hata nyumba ile kabla hata hujamuoa mtoto.
How many people want to build house for their in-law today?
Watu wangapi sasa wanaweza kuwajengea hao wazazi?
When the man is not even any good salary.
Huyu hata hana hata pesa nzuri za kutoka.
So high demand of bride price from the parents can even block your marital settlement.
Kwa hiyo hii wazazi wako wanapohitaji mahari kubwa inaweza kufunga mlango wa ndoa kwako.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu.
Another factor that determines that
Kwa hiyo jambo jingine ambalo linaangaliwa pia,
having specific type of man or woman in mind.
kunapokuwa na hitaji la mwanaume wa aina fulani au mwanamke wa aina fulani katika maisha yako unahitaji.
Some of you ladies, you have the kind of man that you want to get married.
Unajua wanawake wengine mko hapa wanasema, mimi nataka labda mkaka wa aina fulani,
Some lady will say a man that have six pack.
au bwana mwanaume ambaye mwenye vitufetufe tumboni mwake,
Some men will say a woman that have open teeth.
au labda mwanamke ana meno ambayo hapa katikati ana mwanya.
Even many ladies today, they begin to take extra boot bum bum and begin to suck their bottom.
Wengine wanaenda Mloganzila kule na kuchoma sindano, wanataka mambo kidogo yawe hivyo.
Many ladies went to do plastic surgery because of the shape that the man desired to get.
Kutokana na ile muonekano wao wanataka kidogo mambo yaonekane.
You cannot center your mind on specific thing, physical thing from a man.
Huwezi ukaweka ufahamu wako katika mambo fulani ya kimionekano ya kimwili.
Many of you, you are waiting for a man that have house already, that will buy you car before you get married.
Wengine mnataka usubiri wanaume mwenye gari, mwenye nyumba, mwenye maisha mazuri.
Many men today, they are looking for a lady that have figure eight, that have V shape.
Wanaume wengi wanaangalia, wanasema wanataka waangalie mwanamke mwenye umbo namba 8.
If you marry someone because of something,
Ukitaka kumuoa mtu kutokana na muonekano fulani au na kitu,
when that thing is no longer there,
kile kitu kikipotea pale, ule upendo unaharibika.
the love will expire. If a man married a woman because of bottom, bum bum,
Kutokana na mwanamume anamuoa mwanamke kutokana labda na shape yake,
the day something happened to that bum bum,
siku ikitokea sasa ile shape imeharibika, kitu kimeshatokea hapo kimeharibika.
something has happened to the love. If you marry a man because of six pack, when that man begins to develop tummy,
Ukiona mwanaume kwa sababu ana vitufe tumboni, huyu bwana anapokuwa sasa na kitambi, upendo tena ushapotea,
your love has disappeared because you marry him based on what you are looking for.
kwa sababu wewe umeoa kutokana na muonekano wako.
So you don't marry someone based on what you are looking for.
Hatuoi mtu kutokana na kitu kile tunachokitazama.
In the book of Proverbs chapter 31 verse 30. Proverbs 31 verse 30.
Mithali 31, eh?
Yes, verse 30. The Bible says, favor is deceitful and beauty is vain. But a woman that feareth the Lord, she shall be praised.
Mithali sura ile ya 30, 30, 31, eh?
Favor is deceitful, beauty is vain. But a woman, a man that marry, a woman that have the fear of God, she shall be praised.
Yule mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu, huyu ndiyo anastahiki.
So Bible is saying that beauty can be deceitful.
Nasema uzuri unaweza ukawa ni udanganyifu.
When you are married because of favor, because of the one the man to build out to buy car, it can be deceitful.
Sasa inaweza ukawa ni udanganyifu.
The Bible said those things are vain.
Anasema hii ni ubatili.
He said, but a woman that have the fear of God,
Bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
she shall be praised. The factor that you need to consider in getting married to anybody in life
Sababu ya msingi unaotakiwa kuijua unapokuwa unaenda kuolewa au kuoa mtu yote kwenye maisha ni hofu ya Mungu.
is the fear of God. When you marry a man that has fear of God,
Unapomuoa au kuolewa na mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu,
even if you have issue with him,
hata kama ana mambo na yeye,
If he offended you, it is the fear of God in him that will speak to him that what you did to this lady is not good.
au anakukwaza, kama ana hofu ya Mungu, kama ulichomfanyia mwanamke sio sawa.
But when you marry a man or a woman that doesn't have the fear of God,
Kama unamuoa mwanamke au mwanaume ambaye hana hofu ya Mungu,
you marry a man because of a car.
unamuoa mwanaume huyu kwa sababu ya gari,
You marry a man because of his pointed nose.
kutokana na hii pua yake.
Some of you, the kind of man you want to marry today is white man.
Wengi wenu mnataka kuoa mwanaume fulani mweupe hivi,
Some of you, the kind of man you want to marry today is an Arab.
au mwanaume unayetaka akuoe wewe ni Mwarabu.
We don't marry people based on physical things.
Hauoi mtu kutokana na jinsi ya muonekano wake.
You marry a man that have what it takes to take you to your fulfillment.
Unamuoa unaolewa au unamuoa mwanaume ambaye ana kile kigezo cha kupeleka kwenye hatima.
Many people, they are seeking for rich men. They are married to rich men, but now they have turned them to slave in their own house.
Sasa wengi wenu wameolewa na watu wenye pesa, matajiri, lakini wamefanyika kuwa watumwa kwenye nyumba zao.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu.
Also, number 8, family interference.
Na jambo la nane, uingiliano katika familia.
Family interference.
Uingiliano katika familia.
You get a man that you want to marry, you get a woman that you want to marry.
Unakuta mwanaume ambaye unataka kuolewa naye au mwanamke unataka kuolewa,
And your family will be telling you, we don't want you to marry from this side.
familia yako unakuta inakwambia, si hatutaki uoe mtu huyu,
We don't want you to marry those people.
hatutaki uoe watu wa kule,
This is how they used to behave in their family.
hawa ndio jinsi vile walivyo.
I don't want you to marry from that tribe.
Mimi sitaki uoe ukaoe tabia kabila lile,
I don't want you to marry from that country.
mimi sitaki uoe nchi ile.
All those things are not the reason why you should not marry.
Haya yote sio sababu kwa nini wewe usioe.
The only factor that you need to consider, number one, is he a Christian?
Sababu ya msingi unataka kuangalia, yeye ni Mkristo huyu?
Is she a Christian?
Yeye ni Mkristo huyu?
Does he have the fear of God?
Je, anayo hofu ya Mungu?
And before you consider every other factors,
Baada ya kujiangalia katika hivi vigezo vingine vyote,
it is only unbeliever I can tell people, do not marry unbeliever.
na ni wale wasioamini tu wanaweza kumwambia usimuoe huyu asiamini mwenzako, kwa sababu asiyeamini anaweza kafanya lolote ile.
Because unbeliever can do anything to you. You have to marry people that believe in your faith.
Lazima uolewe au uoe na mtu anayefuatisha imani yako.
Don't marry outside your faith.
Usioe au kuolewa na mtu nje ya imani yako.
Don't marry because of money.
Usiolewe kwa sababu huyu mtu ana pesa.
Don't marry because of physical thing.
Usiolewe na huyu mtu kwa sababu ana vitu fulani.
Don't marry that family because they are very rich.
Usiolewe kwa sababu ya ile familia kwa sababu ana pesa.
When you are dreaming of marrying a rich man, which means you don't believe in yourself, you believe you cannot make it on your own.
Unapoanza kuota kwamba kuolewa na mtu mwenye hela, kwamba ina maana hujiamini wewe mwenyewe, huwezi wewe mwenyewe ukaamini kwamba Mungu anaweza kukuwezesha.
So family interference has hindered many people from getting married.
Kwa mwingiliano wa kifamilia imewawekea vizuizi watu wengi wasiende kuolewa.
We don't seek the opinion of family. When your parents advise you, go to God.
Wazazi wako wanapokushauri, rudi kwa Mungu.
Because they may be advise you, they might be advise you with the mind of, put you in the right path. But go and seek the mind of God if that advice is in the line with the will of God for your life.
Wazazi wanaweza kuweka, hawa wanaweza wakawa wanakushauri katika ukweli kama wazazi, lakini nenda kwa Mungu tena, muulize Mungu akuweke katika mlingano sahihi katika mawazo yako.
Many parents have pushed their children to a wrong marriage because of their own belief.
Kwa sababu wazazi wengi wamewaingiza watoto wao katika ndoa zisizo sahihi kutokana na wao kutokuamini kwao.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu.
Number 9.
Jambo la tisa,
Another thing that hinder many people from getting married.
kitu kingine ambacho kinaekea watu vizuizi kwa wasiweze kuolewa,
Setting a certain goal to achieve before marriage.
kuna matarajio fulani yanayowekwa ambayo yanahitaji kufikiwa kabla ya ndoa.
Setting a certain goal to achieve.
Ukiweka matarajio fulani kuweza kutokea kabla.
Many of you, you said that this is what you want to achieve before you go enter marriage.
Hii hichi ndio kile wengi wenu mnasema, mimi kabla sijaolewa nataka nifike kitu fulani.
Some men will tell you that I want to build house, I want to buy car before I get into marriage.
Wengine wanasema nataka, mwanaume mwingine anasema nijenge nyumba, niwe na gari ndio niingie kwenye ndoa.
That should not be the reason why you not get married.
Hii isiwe sababu kwa wewe kutokuingia kwenye ndoa.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu.
Some of you, you say that you want to have a PhD before you get married.
Wengine wenu mnasema, mimi lazima mpaka nipate udaktari ndio niende nikaoe.
All those things are not the reason why you should not get married.
Hivyo vyote sio sababu vya wewe kufanya kutokuingia kwenye ndoa.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
And lack of maturity.
Na wengi wenu kutokupevuka.
We have said it earlier. Lack of maturity.
Tumeisema mwanzo, kutokupevuka.
When you begin to behave childish.
Wewe unakuwa kama mtoto mambo yako sasa.
No man wants to marry a childish person.
Hakuna mwanaume anayetaka kumuoa mwanamke au mwanaume ambaye ana mambo ya kitoto.
And no woman wants to marry a man that behaves childishly.
Wewe mwanaume, hamna mwanamke anayetaka kuolewa na mwanaume ana tabia za kitoto.
You should not Talk too much.
Unatakiwa usiongee sana.
There are character that a man will see in a lady, you'll be afraid to get married to that lady.
Kuna tabia aona mwanamume anaona kwako mwanaume, ataona anaogopa hata kushindwa jinsi gani ya kuoa.
There are character lady will see in a man,
Kuna tabia ambayo mwanamke anaweza kuona kwa mwanaume, anaogopa hata kuwa na huyo mwanaume, kwa sababu huyo mwanaume bado hajakuwa na kupevuka.
you'll be afraid to get married to such man because the man is not mature. When you discuss, we go to his mother, we go to his father.
Unapoongea naye kitu, yeye anamfuata mama yake, anaenda kwa baba yake kumwambia kila kitu.
He cannot even decide on his own.
Hawezi hata kujiamulia yeye mwenyewe.
So childish act has no hinder many from getting married.
Kwa hiyo hivi vitu vinaweza kuzuia wewe usiingie katika ndoa iliyokuwa nzuri.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu.
Now, premarital sex. That's another point.
Hii kujamiana kabla ya ndoa,
Sex has hindered a lot of ladies and men from getting married.
maswala ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi yamewazuia watu wengi sana.
When a man comes to you for marriage,
Mwanaume anapokuja kukufuata wewe kwa swala la ndoa,
a man comes to you for marriage, and within 24 hours, you open your leg for such man.
anapokufuata kwa ajili ya kukuoa, ndani ya masaa 24 wewe tayari ushajirahisisha kwa huyo bwana,
You have defined who you are to such man.
tayari wewe ushajiharibia maisha yako.
Man, see, let me tell you, men are very intelligent.
Acha nikwambie, wanaume unajua wana akili sana.
If men are telling you are the sugar in my tea, you are very precious.
Mwanaume akianza kukwambia wewe ni sukari, wewe sijui ni msu, anaanza kuita maneno matamu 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 matamu.
They begin to call you different kind of name for your head to be swelling. Don't allow any man to allow you into the bed.
Asiruhusu huyu mwanaume akupeleke katika chumba cha siri mkabaki wawili.
When you have sex before marriage, you have sold out your dignity.
Unapokuwa unafanya tendo la ndoa na huyu mwanaume kabla ya ndoa, umeuza utu wako.
You have proved to that man that you are very useless.
Wewe unamwambia kabisa yule mwanaume mimi ni rahisi.
You have proved to that man that is how you have been sleeping around.
Hii unamuonesha yule mwanaume kwamba wewe ulikuwa na hao wanaume wote hivyo kirahisi rahisi.
Men can promise you anything, give you any offer to go to you on bed.
Na mwanaume anaweza akaongea maneno mengi na kupa ahadi nyingi ili tu aende na wewe akalale.
And the moment they sleep with you, you begin to call them, begin to call them, they will not pick.
Muda tu atakapolala na wewe. Yes.
You begin to call them, they will not pick.
Utaanza kumpigia simu na jamaa apokee simu.
And the moment they succeed in sleeping with you,
Na akishafanikisha kulala na wewe,
and you begin to see strange character, because they have getting what they want to you.
unaona sasa tabia fulani ya mwanaume. Kwa sababu ameshapata kile alichokuwa anahitaji kutoka kwako.
You have made them to know that you are very cheap.
Umemuonesha sasa wewe kurahisisha kwamba wewe ni rahisi tu.
You have proven to them that this is how you have been selling yourself around the men.
Hii umemhakikishia kwamba wewe ndio ulikuwa ukijiuza hivyo hivyo kwa watu wote.
Every man wants a woman that can preserve herself.
Wewe mwanaume yote anamtaka mwanamke ambaye anaweza kujilinda na anaweza kaleta uzito kidogo.
See, let me tell you, men value something that give them tough time to get.
Mwanaume anathamini kitu. Yes.
Men value something that give them tough time to get.
Mwanaume anathamini kitu ambacho anapata, yani mahangaiko kukipata, mwaka, miaka miwili, yani anahangaika kukipata hichi kitu.
You cannot allow a man into marriage because of sex.
Huwezi kumruhusu mwanaume aoe kwa sababu ya tendo la.
When a man is telling you that if you don't allow me to test you to know how active you are, let me tell you something. When a man is telling you that, keep yourself.
Unapoona mwanaume anataka tu mambo hayo, naomba ujilinde kutokana na mambo.
Sex will never make any man to change his mind to get married with you.
Na ndoa haiwezi kumbadilisha akili eti mwanaume asiache kukuoa wewe. Tendo la ndoa.
But when you make yourself scarce for a man,
Unapojiweka wa thamani mbele ya mwanaume,
when you tight yourself from a man, when you speak to a man, that place is no going area.
unapojiweka na kujilinda, na unapokuambia mimi siendi huko,
It will make that man to respect you.
utaona yule mwanaume anakuheshimu wewe.
It will make that man to honor you.
Na utaona yule mwanaume anakupa thamani.
The man may be talking, he might be talking to you. Like, I don't like you, and you don't love me, and if you love me, never ever try it.
Anaweza kuongea na wewe. Unajua unipendi, sijui nini bwana, kwa nini?
The moment you try that, you have lost it.
Usimruhusu wewe. Muda ule ukaruhusu, umepoteza kila kitu.
Many of you have met a man that's supposed to marry you.
Wengi wenu mmekutana na wanaume anayetaka kukuoa, lakini ule muonekano wako wa kwanza tu ukamwona tu mwanaume pale pale akabadilisha kile, akasema hapa hamna.
But the first impression that you, it made the man to change his mind towards you. My sisters, I'm urging you here today.
Madada zangu ninawaomba leo hapa, naomba mjilinde.
Please keep yourself. I'm a man.
Mimi ni mwanaume, ninajua nini ninachoongea.
I know what I'm talking about. I passed through higher institution.
Nimepitia,
I know how we live when we're in the world.
naona jinsi gani huko tulivyokuwa tunavyoishi.
Men can show you anything.
Mwanaume anaweza akakuonesha kila kitu.
They will tell you that you don't love them. They will do anything.
Anasema wapende, anaweza akafanya hichi, anaweza akafanya.
The moment they sleep with you, as you are living there, they will carry phone and call their friend.
Muda tu akilala na wewe, wakati unapoondoka pale, anaanza kumpigia simu rafiki yake.
Ah, that lady is very cheap.
Anasema yule dada ni mrahisi sana yule.
Oh. They begin to describe you to the man. That is how men is.
Anaanza kumwambia. Hii ndio jinsi wanaume walivyo.
Make yourself scarce.
Jifanye wa thamani.
Preserve yourself.
Jilinde.
Close your lap.
Funga miguu yako.
Prove yourself that you are decent.
Wewe jione kabisa mimi ni wa thamani.
No man wants to marry a woman that cannot close his lap.
Hakuna mwanaume anayetaka kumwoa mwanamke asiyependa kujiheshimu.
Because the man will believe that the moment he leaves, another person will come and sleep with you.
Kwa sababu anajua yeye muda huo ameondoka, yule mtu mwingine anaweza kaja akalala na wewe.
Sex has cut many people from getting married.
Hii ndoa imewafanya watu wengi wamekatishwa ndoa yao kwenda kuolewa.
Because of how you presented yourself, you have lost someone that's supposed to get married to you.
Jinsi gani umeweza kujiwekea? Unaona watu wanakimbia hata kwenda kuoa.
You cannot pin down a man because of sex.
Huwezi ukamweka eti mtu kwa sababu ya ndoa.
You cannot tie down a man because of sex.
Kwa sababu huwezi ukamfunga eti mtu kwa sababu ya tendo la ndoa mliofanya.
So as a woman, you need to preserve yourself.
Kwa hiyo kama mwanamke jilinde.
Another thing I want to say,
Jambo jingine nataka niseme.
in book of Hebrew, let me read it first. Hebrew 13:4. The Bible says the marriage is honorable in all, and the bed is undefiled. But whoremongers and adulterers, God will judge.
Waibrania sura ya 13 mstari wa 4. Ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Waibrania 13 mstari wa 4.
You know, the moment you engage in such, you have opened door for the enemy to attack that marriage.
Unajua muda ukishaingia kwenye mambo haya umefungua mlango adui ya kushambulia.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu.
And another thing I want to talk here.
Jambo jingine nataka niliongelee.
Family pattern.
Yes.
Family pattern.
Mambo yanayohusiana na familia.
Family pattern.
Yes. Yeah, okay. Mfumo wa familia.
You know, there are patterns in some families.
Unajua kuna mfumo fulani katika familia.
There are curses in some bloodline
Unajua kuna laana fulani katika mtiririko wa damu ya mtu ambayo inawafanya watu wengi na wakia vizuizi wasiolewe.
that is blocking many people from getting married. You will see if you look, if you are here, just look at your life.
Unajua kama uko hapa, angalia maisha yako.
There are some things that happen to your grandmother.
Kuna vitu vimemtokea bibi yako.
There are things that happen to your mother.
Kuna vitu vimemtokea mama yako.
That happen to your great-grandmother.
Umeona vitu vimemtokea bibi yako na vimekutokea hata wewe.
That also happen to you. That is what you call family pattern.
Hii ndio kile kinachoongelea kuhusu mfumo wa familia.
There are pattern in some family, people doesn't get married.
Kuna mfumo katika familia fulani watu hawaolewi.
People have children, but they don't get married.
Watu wanazaa watoto lakini hawaolewi.
That is family pattern.
Hiyo ni mfumo wa kifamilia.
In some family, a lady can have children for different men.
Imetokea na familia. Na mwanamke anaweza akawa na watoto kwa wanaume tofauti.
Maybe your mother have 2, 3 children for different men.
Mama yako labda alikuwa na watoto wale watatu wanne kwa wanaume tofauti.
Your grandmother have 2, 3 children for different men.
Na bibi yako alikuwa na hivyo hivyo watoto kwa waume tofauti tofauti.
And you yourself, you have a child already.
Na wewe tayari ushazaa.
That is what you call family pattern.
Hiyo ndio kile tunachoita mfumo wa kifamilia.
Even your mother does not have a specific man in her state.
Hata mama yako hana mume mmoja.
Likewise, your grandmother.
Na wewe pia bibi yako hivyo hivyo.
That is family pattern.
Huo ndo ule mfumo wa kifamilia.
But I'm speaking over your life tonight.
Ninaongelea juu ya maisha yako leo.
Today. That pattern, if you are here and you are experiencing such pattern, I pray that pattern shall be broken in your life.
Kama una huo mfumo na uko hapa na unaujua huo mfumo, nasema huo mfumo utafunguka kwako katika jina la Yesu.
So family pattern can hinder someone from getting married.
Kwa mfumo wa familia nyingi kama hivyo imewafanya kuwa vizuizi watu wengi kuolewa.
You need to pray very well and break every family pattern that want to destroy your marital setup.
Na natakiwa uombe uvunje kila aina ya mifumo ambayo inaharibia ndoa kutokana na hii mifumo katika familia.
And another thing, under that family pattern,
Jambo jingine juu ya hii mifumo ya kifamilia,
what is happening in some family, it could be consequence of evil that the ancestor or someone in that family has committed.
nini kinachotokea kwenye familia? Kutokana na uovu wa mababu na mababu ambao walioyafanya,
It can be consequence of evil that anyone has committed.
kutokana na ule uovu ambao umefanyika,
It can be the reason why someone will not get married.
inaweza kuwa sababu kwa nini wa wewe kutokuingia kwenye hii ndoa.
And it could be caused from a strong, strong man in the family.
Kutokana na huyu mtu mwenye nguvu katika familia anakuwepo.
There are families that experience the same pattern in their lives
Kuna familia wanakutana na hii mfumo kutokana na huyu mwenye nguvu aliyekuwa katika familia.
because of the strong man of the family. Because there is somebody in the family
Kwa sababu kuna mtu katika hii familia anasema kati ya hawa watu wote watoto ambaye ataweza kuingia kwenye maisha, kati ya hawa watoto wote ambaye ataolewa.
that says that none of these children will settle down in life. None of these children will get married. You have to pray very well against that strong man.
Lazima uombe sana na huyu mwenye nguvu kwenye hiyo familia.
You have to pray very well against that strong man.
Lazima uombe na sana kwa ajili ya huyu mwenye nguvu.
Any strong man in your family that vow that you will not settle down in life,
Kila aina mwenye nguvu katika familia yako ambaye aliweka matamshi kwamba hautafanikiwa,
I pray the wrath of God shall fall upon them.
nasomba kwamba hasira ya Mungu ikashuke juu yake.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu.
And it could be consequence of evil that you yourself has committed.
Ni kutokana pia na yale maovu ambayo wewe mwenyewe umeyafanya.
Consequence of evil that you have committed.
Kutokana na ule uovu ambao wewe umeufanya.
Many ladies today, what they are facing in their life
Mabinti wengi wanaokutana nayo leo katika maisha yao
is the result of evil they have done to someone.
ni kutokana na ule uovu waliomfanyia mtu.
It is the result, consequence of evil they have done to someone.
Ni kutokana na yale matokeo ya uovu waliofanyia watu.
So you need to know the kind of life you are living.
Unahitajika kujua maisha gani uliokuwa unaishi.
You need to live a good life.
Unahitaji kuishi maisha mazuri.
You should not harm any life.
Usiwe na maisha mengine.
You should not destroy any lives.
Usiharibu maisha ya watu wengine.
Because whatever you do, always have results.
Kwa sababu lolote unalolifanya lazima kiwe kina matokeo.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
I've seen people today that are looking for the fruit of the womb.
Nimeona watu wengi leo. Oh yes.
I've seen people who are looking for the fruit of the womb today.
Nimeona watu wengi wakiwa wanatafuta watoto leo hii.
Some people that have undergone this different kind of abortion.
Watu wengi wamekuwa wakitoa mimba sana.
And now something has tampered their womb.
Na kitu sasa kimeingilia sasa matumbo yao, hawawezi kuzaa.
And they cannot give birth again.
Hawawezi kuzaa tena watoto.
But I know that God is a God of mercy.
Na najua kwamba ni Mungu wa rehema.
If you come to God wholeheartedly,
Kama ukija Mungu na kwa moyo wako wote na ukitubu kabisa na kuamini ukaja kwa Mungu, rehema bado itakuja kwako.
if you repent and you come to God heartedly, the mercy can still restore you. So evil that you committed can be hurting your life.
Kwa ule uovu ulioufanya unaweza ukawa ndio kizuizi.
Praise Master Jesus.
Sifiwe Bwana Yesu.
Another one I want to say, demonic covenant.
Jambo jingine nataka niseme, kuwa na maagano ya kipepo.
Covenant.
Maagano ya kipepo.
Let me tell you something.
Acha nikwambie,
Many people are covenanted to many, many souls.
wengi wetu wana maagano ya kipepo kwa nafsi za watu wengi.
Many people today, their soul, their spirit has been divided with many men.
Nafsi zao zimegawanyishwa kwa watu wengine wengi.
Because whenever you have a sex with someone,
Kwa sababu unapofanya tendo la ndoa na mtu,
sex is a covenant.
tendo la ndoa ni agano.
That is why sometimes you can sit down and remember a man that you slept with 5 years ago.
Hii ndio maana unakaa muda mwingine unamkumbuka yule yule jamaa kule mwanzo.
You can sit down and you remember a woman that you have slept with many years ago.
Unaanza kumkumbuka yule mwanamke yule wa siku nyingi.
Why? Because there is a soul tie between you and such people.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kufunganishwa kwa nafsi kati ya nyinyi wawili mlipofanya ile tendo la ndoa.
Many ladies today, they cannot account the numbers of men they have slept with.
Wadada wengi leo hii hawana hata idadi wanaoikumbuka wanaume waliolala nayo.
Many men today, they cannot account the numbers of ladies they have slept with.
Wanaume wengi hawana hata ile namba waliokuwa nayo ya kujua wanawake waliolala nao.
In the realm of the spirit, your spirit has been divided.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, yani roho lako limegawanyika kwa watu wengi.
Your life has been divided.
Kwa hiyo roho yako limegawanyika kwa watu wengi.
Many people carry part of you in them.
Wengi wetu, kila watu huko wamebeba roho yako na wewe.
And there are part of people that you carry in your body.
Kwa sababu watu wa wale, acha na wale uliowabeba kwenye mwili wako.
Sex has to do with covenants.
Kwa hiyo hii inahusiana na maagano.
Sex has to do with soul tie.
Hii inahusiana na kuunganishwa kwa nafsi.
Some of you, you have made a promise with someone that I'm going to marry you.
Wengi wenu mmeweka ahadi kwa watu, nitafunga ndoa, utaolewa nao.
And that promise you have made is still affecting you not to get married.
Na unaona inashindwa sasa hivi, inakuwa hata inasababisha wewe unashindwa kuolewa.
There is a man, there is a woman you have promised many years back.
Kuna mwanamke, kuna mwanaume ulimwahidi huko miaka ya nyuma, utaenda kuolewa naye, utaenda kumuoa huyu binti wa watu.
And that you are going to marry him. That you are going to marry her. You have initiated covenants.
Umeshaanzisha agano,
There is a covenant that connects you and that man together.
kwa sababu hili agano linakuunganisha kati ya wewe na huyu bwana.
Until when that covenant is broken, that's when you cannot remarry to someone.
Mpaka lile agano litakapovunjwa, wewe ndio unaweza kuoa au kuolewa na mtu.
The same covenant you have entered is still fighting you.
Hilo hilo agano ulioingia ndio linapambana na wewe mpaka leo.
So you can enter a covenant by what you spoke.
Unaweza ukaingia kwenye agano kwa maneno unayoyasema.
You can enter a covenant by sex.
Unaweza ukaingia kwenye agano kwa kufanya tendo la ndoa.
Many of you today, there are a lot of spirits in you.
Kwa sababu wengi wenu kuna maroho mnakuwa mnayo ndani yenu.
Do you know that when you sleep with a wizard,
Unajua unapolala na huyu mchawi, kwa sababu nusu ya ile roho ya yule mchawi itakuingia wewe.
part of the wizard will enter you? When you sleep with someone that possesses evil,
Kwa sababu unapolala na mtu mwenye uovu, sehemu ya roho yake nusu inalala na wewe, na wewe roho yake nusu imeingia kwako.
part of his spirit is in you, and part of you are in someone. Many of you today, you are walking, but you are empty.
Wengi wenu mnatembea lakini ni makasha matupu,
Because your real life, your real nature has been taken away by people that slept with.
kwa sababu ule usawa wako umechukuliwa na yule mwanaume.
Until you pray very well and for God will restore you.
Mpaka uombe vizuri na Mungu akurejeshe, mpaka pale uhalisia wako utakapodhihirika.
That is when your real nature will manifest. Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu.
So you have to pray that prayer.
Kwa hiyo unahitaji kuomba hayo maombi.
Any part of me in someone,
Kila sehemu yangu iliyoingia kwa mtu,
you have to recover part of you that you have deposited to men.
uirejeshe ile sehemu uliyoenda kumpa mtu, ambayo umempa mtu mwingine.
Part of you that you have deposited to woman. And the nature Haven't you observed it that when you begin to grow up, there is character that you possess today that has never been you from onset?
Unapoanza kuwa kuna tabia ambayo unaziona leo unazo ambayo hazijawahi kuwa kabisa kwako kutoka.
Those character came because of the kind of people you have met.
Zile tabia zimekuja kutokana na yule mtu uliyekutana naye.
Those way of life came to you because of the kind of people you have slept with.
Zile njia zimekuja kutokana na wale watu uliolala nao.
So you have to pray and break soul tie.
Uombe, uombe, uvunje huu muunganiko wa nafsi.
Many of you have soul tie with different men.
Wengi wenu mna muunganiko wa nafsi wa kulala na wanaume wengi.
Many of you have soul tie with different women.
Wanaume wengi wana muunganiko wa nafsi wa wanawake wengi.
And these are the covenant that is affecting you from getting married.
Hilo agano ndio limekuwa sababu ya kufanya wewe usiolewe.
Until when you stand and break yourself from that covenant.
Unaposimama na kuvunja na kutoka kwenye hilo agano,
Until when you stand and break yourself from that soul tie.
unaposimama na kuvunja muunganiko wa hilo nafsi, pale ndipo roho yako inakuwa imekombolewa.
That is when your spirit will be delivered. That is when your life will be delivered.
Ndio maisha yako yanapokuwa yamekombolewa.
That is when your husband will emerge.
Ni hapo ndio mume wako anapokuwa amekombolewa.
That is when you'll be able to see your wife.
Na hapo ndio utakapomuona mume wako.
So sex is a covenant.
Kwa hiyo tendo la ndoa ni agano.
If somebody wants to marry you,
Kama mtu anataka kukuoa,
tell the person to go and pay your bride price.
mwambie huyo mtu akalipe mahari.
As a matter of fact, I always advise people that want to get married, before they join you together as husband and wife, make sure you undergo deliverance.
Na jambo la kushangaza, ninawashauri watu ambao wanataka kuoana, kabla hawajaunganisha kama mke na mume, hakikisha muende mkafanyiwe ukombozi.
Because there are lives that two of you have lived together, have lived separately before you came together.
Kwa sababu nyie wawili mmekuwa mkikaa sehemu mbili tofauti.
Because when you came together as husband and wife, and they join you together without undergo deliverance, whatever spirit that a man possesses, whatever spirit that that woman possesses, and you now bring two of them together, and you join them together.
Kwa sababu mnapokuja pamoja kama mume na mke na wanawaunganisha pamoja bila kuwakomboa, chochote aina ya roho aliyokuwa nao mwanaume, roho yoyote aliyokuwa nao mwanamke, na mnaunganisha wenyewe pamoja na unaunganisha pamoja.
Remember, this lady have slept with 100 men.
Unakumbuka huyu mwanamke kalala na wanaume wangapi?
This man have slept with 200 ladies.
Na huyu mwanaume kalala na wanawake 100.
The man have 200 part of ladies in him.
Kwa hiyo na ile nafasi za wale watu hapo, na yule mwanamke ana zile sehemu 100 na unaweka pamoja, wanakuwa mapepo 300.
The lady have 100 part of men in her. And you bring two of them together, making 300 demons. So it's good for two of them to undergo deliverance, so that when they get married, things will begin to work in their marriage.
Kwa hiyo ni vizuri kwa wao, lazima wafanyiwe ukombozi. Wapoingia kwenye ndoa, vitu vinaanza kwenda katika ndoa yao.
Many marriages have problems today because they did not undergo deliverance.
Matatizo tuliokuwa nayo mengi leo kwa sababu hakwenda kwenye ukombozi,
Because there are spirits that need to be cast away from the two parties before you bring them together.
kwa sababu kuna roho zinahitaji zifukuzwe ndani ya mioyo yao kabla wao hawajaunganika.
Amen.
Amen.
If you believe it, shout it louder, amen.
Kama unaamini sema amina kubwa.
So covenant need to be broken.
Kwa hiyo maagano yanahitaji kuvunjwa.
So sex brings emotional bond.
Kwa hiyo swala la tendo la ndoa linaleta masuala ya kihisia ya kuunganika pamoja, muunganiko pamoja.
Bond. Many of you, you need to go and pray and break soul tie.
Wengi wenu mnahitaji kwenda na kuvunja muunganiko wa nafsi na hao watu mliokuwa nao.
Each time you want to marry, you begin to remember one man that you have met many.
Kila ukitaka kuingia kwenye ndoa unaanza kumfikiria yule jamaa, yule mwanamke.
If you never had sex with that man, you will not remember him.
Yes.
If you never had sex with that man or woman, you will never remember him.
Kama hujafanya tendo la ndoa na huyo mwanamke au mwanaume, huwezi kumkumbuka.
That sex has brought soul tie between you and him.
Hiyo ndo kile kinaitwa muunganiko wa nafsi, ndio maana kila saa unamkumbuka.
Praise Master Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Some of you are being controlled by demonic altars.
Wengi wenu mnakuwa mnaendeshwa na madhabahu za kipepo.
And before I talk of the altar, I'm almost done.
Kabla sijaongelea kuhusu masuala ya madhabahu,
Under the covenant, under the covenant, under the covenant, some people have spiritual husband.
chini ya agano, wengi wenu wana waume wale wa rohoni wa usiku.
Some of you have spiritual wife.
Wengi wenu mna wale wanawake wa rohoni wa usiku.
When you sleep in the dream, you see yourself having sex with someone.
Unapolala unaona ukifanya tendo la ndoa na mtu kwenye ndoa, wewe una mwanaume wa rohoni.
You have spiritual husband. If a woman see herself having sex with someone in a dream,
Kama unakuwa unafanya tendo la ndoa na mtu kwenye ndoa, wewe umeolewa na mwanaume.
you have spiritual husband. If a man see himself sleeping with a woman in the dream, you have a spiritual wife.
Kama mwanaume unajiona umelala na mwanamke kwenye ndoto, wewe unaye mke wa rohoni.
You need to be disconnected from this spirit.
Lazima ujikate kutokana na hayo mapepo.
When you have spiritual husband or wife, it can be a blockage for your marital life.
Unapokuwa na huyu mwanaume wa kike au wa kiume wa rohoni, inaweza ikawa kizuizi katika mafanikio yako.
Spiritual husband, spiritual wife, they are demonic spirits that doesn't want anything to happen in your life maritally.
Hawa wanawake wa kiume au wa kike wa rohoni, hizi ni roho za kipepo ambazo hazitaki kitu chochote kitokee kwenye maisha yako.
They are jealousy demon.
Hawa ni mapepo wenye wivu.
In fact, they can kill any man that wants to get married with you.
Wanaweza wakamuua mwanaume yoyote anayetaka kukuoa.
They can kill any woman that wants to get married with you.
Anaweza kumuua mwanamke yoyote anayetaka kumuoa.
They are so aggressive to destroy because they are jealousy demon.
Ni watu wanakuwa na kisirani kikubwa kwa sababu ni mapepo yenye wivu.
If you are seeing yourself having sex in the dream, I'm telling you, even if you have seen somebody you want to get married, go for deliverance before that marriage.
Kama unakuona wewe unajiona unafanya tendo la ndoa kwenye ndoto, kama unaona mtu hata huyo unataka kuolewa naye, nenda Kufanyiwa ukombozi.
You have spiritual husband, you have spiritual wife.
Wewe unaye mwanaume na mwanamke wa rohoni.
And if you're a man, you're a woman here,
Kama wewe ni mwanaume na una mwanamke hapa na unafanya mambo ya kujipiga punyeto
you are masturbating. Or maybe you are a lady, you like to be using vibrators
au unatumia vile vifaa vya kigeni wa kujichua,
to masturbate. You mean you need to be delivered.
lazima ukombolewe wewe.
You are being possessed by demonic spirit.
Wewe unamilikiwa na nguvu za giza,
You are being manipulated by marine power.
unadanganywa na nguvu za giza za baharini.
Many ladies today, they even say that they are not ready to marry.
Wanawake wengi leo hawako tayari kuolewa,
They enjoy using artificial manhood for themselves.
wanafurahia kuwa na ile midoli na kujichua.
Such people are very demonic. They are demon possessed.
Hawa watu ni wa kipepo na wamilikiwa na kipepo.
Demon has possessed you.
Mapepo yamewamiliki.
You need to be delivered from that demon.
Lazima ukombolewe.
If you are not delivered from that demon, it can block you from marriage.
Kama hujakombolewa kwa hili pepo, anaweza kukuwekea kizuizi kwenye kuolewa.
Even if you marry,
Hata kama utaolewa,
it can destroy your marriage.
bado ndoa yako itaharibika.
You have to be delivered from that spirit.
Lazima ukombolewe kutoka kwenye hiyo roho.
And if you're a man, you're a woman, you are enjoying watching pornography.
Au wewe mwanamke au mwanaume unafurahia kuangalia picha chafu,
You have spiritual wife, you have spiritual husband.
wewe unaye mke wa kiroho anayekumiliki.
It is demon that you are watching.
Hiyo ni pepo ambayo unamtazama.
And a normal human being cannot just carry video and begin to watch other people's naked.
Mwanadamu wa kawaida hawezi akakaa anaanza kuangalia picha za utupu kwa muda mrefu na ukatolea macho.
You have to understand there's a demon that possesses you that needs to be delivered.
Lazima uelewe kuna pepo liko nyuma yake linalokumiliki.
You are covenanted with that demon.
Umeingia agano na hilo pepo.
So you need to be delivered from that demon.
Unahitaji ukombolewe kutoka katika hilo pepo.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
If a lady here, and the moment man see you,
Kama kuna binti hapa, yes, na muda tu mwanaume anapokuona
they always like to just have sex with you.
na anatoa, mwanaume tu akikuona anajisikia kufanya tendo la ndoa na wewe.
If a lady here, and anywhere you go, men always like to go to you on bed.
Kama binti uko hapa na popote unakoenda, wanaume tu ukiona mwanaume akikuona anataka kwenda kulala na wewe.
You have spirit of seduction.
Unakuwa una ushawishi.
That is marine spirit.
Ile ni roho ya mapepo kutoka baharini.
You need to be delivered.
Unahitaji ukombolewe.
Because if you are not delivered from that spirit, you'll be going from a man to man.
Kama hutakombolewa kutoka katika hiyo roho, unaweza kutembea mwanaume huyu hadi mwanaume huyu.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu.
That spirit does not want you to have a settlement.
Hii roho haitaki wewe utulie.
That spirit does not want you to submit to any man.
Hii roho haitaki wewe ukae chini ya mamlaka ya mwanaume yote.
Many life has been shattered because of that spirit.
Hii maisha yako yamefungwa kutokana na hii roho.
Another thing is demonic altars.
Jambo jingine ni madhabahu ya kipepo.
Many people today, your marriage has been hung in demonic altar.
Watu wengi leo ndoa zenu zimefungwa katika madhabahu za kipepo.
Many people today, their life has been sacrificed in demonic altar.
Watu wengi leo maisha yao yametolewa dhabihu katika madhabahu za kipepo.
Their marital breakthrough has been sacrificed in demonic altar.
Mapenyo yao ya kindoa yametolewa kafara katika madhabahu.
I have a brother in Nigeria that called me many last year.
Kuna kakaangu ambaye naye kule Nigeria nilikutana naye.
I used to pray for that brother before God delivered our brother.
Nilikuwa namwombea yule kaka kabla Mungu hajamkomboa.
The woman that this man got married with, not that he married with the lady.
Yule mwanamke ambaye kakaangu alimuoa. Yes.
Not that he married that lady. The lady had a pregnant for him.
Ya huyu sio kwamba alimuoa huyu dada, huyu dada alipata mimba ya kwake.
But in process, he began to realize that that lady is from sea.
Katika mchakato sasa akaanza kutambua huyu mwana
Sea.
alikuwa anatoka baharini, huyu dada anatoka ujinini.
Do you know what happened?
Unajua nini kimetokea?
The father of that lady was a sailor. Sailor. Sailor.
Ah, okay, sailor. Okay, I got you.
Yeah.
Alikuwa baharia wa kwenye meli.
So there was a time, it got to a point, the mother also, they were all those people that used to fish.
Kwa hiyo kulikuwa kuna muda walikuwa wanaenda wanatumia kwenda kuvua samaki.
So when he had a problem, they said the man go to this river and did some sacrifice.
Alipokuwa na tatizo, huyu bwana akaenda kwenye mto akafanya kafara.
And when he did the sacrifice, he donated his daughter.
Alipofanya hizi kafara, aliweza kumtoa mwanae kama dhabihu.
And that spirit from the sea now possessed the lady.
Na ile roho kutoka kule baharini ikaja ikamiliki huyu binti.
This lady was sleeping with people in the street, sleeping with tenants, sleeping with everybody around.
Huyu dada alikuwa analala na kila mtu. Yaani kila mtu yeye dada analala naye.
He doesn't see it as nothing.
Yeye kila mtu analala naye.
The lady can be on a bed with her husband and take vibrator and begin to shook herself.
Anaweza kuwa kitandani na mumewe. Anaweza akachukua kile midoli na bado akaendelea dada kujifanyia kujichua.
The man tries that, let us go and pay your bride price. The lady refused.
Wewe akaanza kwenda kumwambia bwana twende tukamwombee, lakini huyu dada akakataa.
It was during the prayer that God revealed, and somebody also confirmed it to the brother, that this woman that you want to marry, Has been sacrificed to marine.
Ni kupitia maombi na Mungu akaingilia kati. Na huyu bwana mtu mmoja akamthibitishia kwamba huyu dada unaitaka kumuoa, Ametolewa dhabihu kule kwa baharini, kwenye maji.
There is spirit that possessed her from the marine.
Kuna roho zinazomiliki kutoka ujinini.
And they vowed that this lady will never get married.
Na huyu wameweka ahadi kwamba huyu hataolewa.
Even I was telling the man that if not that God is with you, you will have been dead.
Kama sio Mungu yuko na wewe, wewe utakuwa umekufa.
When a man marries such kind of people,
Huyu mwanaume kama ukioa mwanamke wa aina hii,
if you are not spiritually strong,
kama uko imara kiroho, watakuua.
they will surely kill you. So many lives today have been controlled by demonic altar.
Kwa hiyo maisha mengi ya watu wengi yamekuwa yanamilikiwa na madhabahu za kipepo.
You don't know what your forefather has done.
Hujui nini mababu wa mababu zako wamefanya nini.
You don't know what your forefather has spoken on behalf of family.
Hujui nini walinena huko kipindi cha mababa zako.
Many lives in many families has been handed over to demonic altar.
Unajua familia nyingi zimewekwa majina yao kwenye madhabahu za kipepo.
So you have to pray yourself and disconnect yourself from any altar
Lazima uombe na ujitenge kutoka kwenye hizi madhabahu za kifamilia,
that is responsible for your marital failure.
kwa sababu ni majukumu ya maswala yako ya ndoa.
You have to pray very, very well and detach yourself from any demonic altar, from any foundational altar, from the altar from your father's house, from altar from your mother's house.
Lazima uombe sana na ujitenganishe kila aina madhabahu ya kipepo, kila aina misingi ya kipepo, kutoka katika madhabahu ya nyumba ya babako, kutoka kwenye madhabahu ya nyumba ya mamako, na ujitoe wewe katika hizo madhabahu.
You have to disengage yourself from that altar. Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
Lastly, some people today, there is embargo upon their lives.
Jambo la mwisho, watu wengi leo
Embargo that the enemy has placed upon them.
kuna vizuizi ambaye adui amewekea juu ya maisha yao,
So until you pray for yourself, that let God remove this embargo.
mpaka utakapoomba kwamba Mungu aondoe hicho kizuizi.
Embargo could be a word that someone has spoken into your life,
Kizuizi kinaweza kawa ni neno ambalo mtu kalinena juu ya maisha yako kwamba hakuna mtu atakaye kuoa wewe.
that nobody will get married. It's an embargo.
Inaweza kawa ndio kizuizi.
It can be embargo that you will never settle in any man's house.
Inaweza ikawa kizuizi ya maneno kwamba hautatulia kwenye ndoa ya mtu yeyote.
It is an embargo.
Hiyo nacho ni kizuizi.
So I want us to pray this prayer.
Kwa hiyo nataka tuombe ili ombi.
So this is the end of my message.
Kwa hiyo huu ndio mwisho wa ujumbe wangu.
Can we please be on our feet as we are praying for ourselves?
Naomba tusimame watu wote wakati tunapojiombea sisi wenyewe.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
These are the things that can hinder people from getting married.
Hivi ndi vitu ambavyo vinaweza vikawazuia watu wengi wasiweze kuingia kwenye ndoa.
But the solution to come out of all these issues,
Suluhisho ya wewe kutoka katika kila haya mambo, jambo la kwanza, kutoa maisha yako yote kwa Yesu Kristo.
the first solution is to give the totality of your life to Christ. Is to give your life to Jesus.
Utoe maisha yako yote kwa Yesu Kristo.
If you are here and you know that things are not proper in your life,
Na kama uko hapa na unajua vitu haviko sahihi katika maisha yako,
I'm sure, 100% sure, that many people fall into all these categories.
na nina hakika kabisa asilimia 100 wengi wetu wameingia katika haya mambo tuliyoyasema.
It is only God that can fix everything
Ni Mungu pekee anaweza katengeneza haya mambo ambayo imekuwa akiichezea maisha yako.
that has been tampered in your life. And the first thing that you have to do, your first deliverance is giving your life unconditionally to Jesus.
Jambo la kwanza utakalofanya, ukombozi wako wa kwanza ni kutoa maisha yako bila vizuizi kwa Yesu Kristo.
Are you hearing my point?
Sijui mnanisikia ninachokisema?
Giving your life unconditionally to Jesus.
Kutoa maisha yako bila kizuizi chochote kwa Yesu.
There are some certain things that you can control by yourself, but there are things that you cannot do by yourself.
Kuna mambo fulani unaweza ukayamiliki wewe mwenyewe, lakini kuna mambo huwezi kufanya wewe mwenyewe.
Like all those points I mentioned last, your strength cannot do it.
Kama hizi dondoo zote nilizozisema, nguvu zako haziwezi kufanya, ufahamu wako hauwezi kufanya kitu.
Your intelligence cannot deliver you from it. It is God himself.
Ni Mungu mwenyewe,
And God cannot deliver you when you are not ready to be delivered.
na Mungu hawezi kukukomboa wewe kama wewe hauko tayari kukombolewa.
For you to be delivered from demonic covenants, for you to be delivered from spiritual husband, for you to be delivered from spiritual wife, you need to give your life to Jesus.
Kwa wewe kukombolewa kutoka katika maagano ya kipepo, kwa wewe kukombolewa kutoka kwa huyu mwanaume wa rohoni, kwa wewe kukombolewa kutoka kwa huyu mwanamke wa rohoni, unahitaji utoe maisha yako kwa Yesu.
If you have not given your life to Jesus, it is high time for you to surrender to Jesus.
Kama hujatoa maisha yako kwa Yesu, ni muda sasa wewe kumpa Yesu maisha yako,
Because Jesus wants to use this program to change your life.
kwa sababu Yesu anataka kutumia siku hii ya leo kubadilisha maisha yako.
Because today we mark the beginning of new thing in your life.
Kwa sababu leo inaweza ikawa mwanzo wa mambo mapya katika maisha yako.
If you can pray very well, God will detach you from the altar that is manipulating you.
Kama unaweza kuomba vizuri, Mungu atakutoa katika madhabahu zilizokuwa zikikudanganya.
If you can give your life to Jesus and pray very well, God will break every curse that has been placed on you.
Kama utatoa maisha yako kwa Yesu na ukaomba vizuri, Mungu ataondoa kila laana iliyokuwa imetamkwa juu yako.
God will remove every embargo that the enemy has placed upon you.
Mungu ataondoa kila kizuizi kwenye maisha yako.
It is not the will of God for you to remain single.
Sio mapenzi ya Mungu kwa wewe kubaki kuwa mwenyewe.
I have a good news for you today.
Ninayo habari njema kwako.
There is a husband that God has prepared for you.
Kunaye mume ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako.
There is a man somewhere that God has prepared for you.
Kuna mwanamke sehemu fulani Mungu amemwandaa kwa ajili yako.
There is a woman somewhere that God has prepared for you.
Kuna mwanamke ambaye Mungu kamwandaa kwa ajili yako kule.
And I pray for you today.
Ninaomba kwako leo.
After this prayer, your husband shall show forth.
Baada ya maombi, na mme wako na vingine.
After this prayer, your wife shall show forth.
Baada ya maombi, na mke wako atatokea.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Say, my Lord.
Sema, Bwana wangu.
Father, show me mercy.
Baba, nionyeshe rehema.
We are going to pray just for 5 minutes.
Tutaenda kuomba kama dakika 5.
Say, Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu,
I have come before you.
nimekuja mbele zako.
Show me your mercy.
Nionyeshe rehema zako.
Show me your mercy. Show me your mercy.
Nionyeshe rehema zako.
Unionyeshe rehema yako.
Show me your mercy.
Nionyeshe rehema zako.
Nionyeshe rehema zako.
Any character,
Kila aina ya tabia.
Kila tabia.
any character
Kila aina ya tabia
Kila aina ya tabia
that I possess,
ambayo inaimiliki,
ambayo ninamiliki,
character that is hindering me.
tabia ambayo iko ndani yangu.
Somebody pray. Somebody pray. Let there be fire. Let there be fire. Let there be fire. Let there be fire.
Kwa moto, kwa moto, kwa moto,
Let there be fire. Pray, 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 pray. Somebody pray.
Omba, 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 omba.
Somebody pray. Somebody pray.
Omba wewe.
Somebody pray.
Omba. Usishangae, omba, omba, omba.
Somebody pray. Somebody pray.
Uwe na hasira. Omba.
Open your mouth and pray.
moto, kila
Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. God is working.
agano, kuteketeza kwa moto, teketeza kwa moto,
God is working. Somebody pray. Open your mouth and pray.
Omba, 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 omba.
Open your mouth and pray.
jina la Yesu,
Omba.
Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako uombe.
Salabasakaba. Holy Ghost.
Fungua kinywa chako uombe.
Holy Ghost. Holy Ghost.
Rese pakata to sepakata reto.
Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost.
Vunja, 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 vunja.
Holy Ghost. Bring out. Bring out.
kwa moto,
Holy Ghost. Bring out.
kwa moto, kwa moto,
Bring out. Let that come out.
Mlete mbele, mlete mbele, mlete mbele.
Holy Ghost. Fire. Fire.
Mbebe, mlete mbele, mlete mbele.
Fire. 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 Fire.
Moto, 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 moto.
Fire. Somebody pray. Somebody pray.
kwa jina la
Somebody pray. Somebody pray.
kwa moto, tunateketeza, tunateketeza, teketeza, tunateketeza kwa moto, tunateketeza kwa moto, kila mwanaume
Somebody pray. Somebody pray. Fire take over. Holy Ghost fire take over. Fire take over. Fire take over. Fire take over. Holy Ghost. Holy Ghost.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Holy Ghost.
tunakuteketeza kwa moto,
For in Jesus' mighty name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
wa kipepo, toka achia mwili, toka mwachie, toka mwachie kwa jina la Yesu, toka mwachie, toka achia mwili huu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
See, Holy Ghost, deliver us by the power in the name of Jesus. You are free in the name of Jesus. You are free in the name of Jesus. You are free in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu,
Holy Ghost. Jesus, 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 Jesus.
toka mwachie, toka mwachie, toka achia mwili, toka achia mwili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
For in Jesus' mighty name we pray.
Katika jina kuu la Yesu tumeomba.
I want you to pray.
Nataka uombe.
I want you to touch your right. Your right.
Naomba kila mtu ashike tumbo lake.
Use your right.
Shika tumbo lake.
Touch your stomach.
Shika tumbo lako. Kila mtu ashike tumbo lake.
You are going to pray.
Fuatishe ninachoambiwa.
Any deposit in my life,
Kila aina kilichowekwa kwenye tumbo langu, chochote kilichowekwa katika
any deposit in my body,
chochote kilichoweka katika tumbo langu
maisha yangu,
deposit that hinder my marital breakthrough,
kila aina ya kitu kilichoingia katika masuala yangu ya ndoa,
whatever thing that the enemy has put in my body,
chochote kilichoingia katika roho yangu na mwili wangu,
by the power in the name of Jesus, I command you jump out.
kwa nguvu ya jina la Yesu ninakuamuru toka.
I command you jump out.
Ninaamuru toka.
kitoke, kuamuru kitoke
I command you jump out.
Ninaamuru toke.
I want you to pray.
kwa jina la Yesu,
Nataka uombe.
kilichoingia kwenye tumbo kwa jina la Yesu kianze kutoka,
Hey, amen. Amen.
Amina, amina, amina.
kianze kutoka
Hold that sister, carry that baby.
kwa jina la Yesu,
Mshike huyo, mshike mtoto, mshike mtoto.
Hey, hey, hey. Carry that baby for her.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Mtoe mtoto huyo.
Holy Ghost.
kilichoingia kianze kutoka, kianze kutoka,
For in Jesus' mighty name we pray.
Katika jina la Yesu.
kianze kutoka, kianze kutoka, kuanze kutoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
Look my eye, look my eye, look my eye, look my eye. Look my eyes. Open your eyes. Look my eyes.
Halo, sikilizeni.
Yesu, atoka kwa jina la Yesu, toka, atoka.
Look my eyes. Look my eyes. Jesus.
Tunaachilia moto kwa jina la Yesu,
Deliver out.
Kwa jina la Yesu.
Get out of her. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tunaachilia moto. Kwa jina la Yesu.
Fire.
Moto.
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 Open your mouth and pray.
Achilia moto.
Moto.
Achilia moto. Kwa jina la Yesu.
Open your mouth and pray. Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako uombe.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako uombe.
Fire.
Moto.
Kwenye tumbo lako.
Fire. Fire.
Achilia moto.
Fire.
Achilia moto.
Fire.
Kwa jina la Yesu.
Fire. Fire.
Achilia moto.
Fire.
Achilia moto.
Fire. Every serpent spirit.
Kwa jina la Yesu.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
I break in the name of Jesus.
Achilia moto.
Fire.
Achilia moto.
Fire all over.
Tunaachilia
Fire.
Wapenda kazi tunapita huku jamani.
Fire.
kwa jina la Yesu.
Fire.
Kwa jina la Yesu.
Fire.
Tunaachilia moto.
Moto.
Holy Ghost.
Achilia moto.
Holy Ghost. Holy Ghost.
Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost. Holy Ghost.
Moto.
Holy Ghost.
Achilia moto.
Holy Ghost.
Achilia moto.
Holy Ghost.
Achilia moto.
Walking now.
Achilia moto.
Take over.
Achilia moto.
Fire.
Achilia moto.
Fire.
Achilia moto.
Fire. Out. Out. Get out. Get out. Get out. Out. Out.
Kwa jina la Yesu.
Out.
Kwa jina la Yesu.
Out. Anywhere you are out. Get out of her. Get out of her life. Jesus. Get out of her life.
Funguka. Funguka.
Boom.
Funguka. Funguka.
Somebody pray.
Achilia moto. Kwa jina la Yesu.
Get out.
Funguka. Kwa jina la Yesu.
Get out. Get out.
Kwa jina la Yesu.
Get out.
Kwa jina la Yesu.
Get out.
Kwa jina la Yesu.
Get out. Out.
Moto kwa jina la Yesu.
Out. I weaken you. Any covenant in your life. Break.
Achilia moto.
Out. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out, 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 out. Out. Out, out, out. Fire, fire. Out.
Kwa jina la Yesu.
Out.
Kila
Out.
tunaachilia moto.
Out. Out in the name of Jesus.
Moto.
Out in the name of Jesus.
Kwenye tumbo.
Out in the name of Jesus.
Moto.
Holy Ghost.
Kwa tumbo la uzazi moto.
Jesus.
Kwa tumbo la uzazi moto.
Jesus.
Kwa tumbo la uzazi moto. Kwa tumbo la uzazi moto.
Jesus. Take over.
Kwa tumbo la uzazi moto.
Take over.
Tunaachilia moto.
Take over.
Funguka. Funguka. Funguka.
Every knee must bow.
Toka. Akitoka. Kwa jina la Yesu.
Every tongue must confess
Kwa jina la Yesu.
that Jesus Christ is the Lord.
Tunafunga.
Just like
Kwa jina la Yesu.
out!
Kwa jina la Yesu.
Out!
Kwa jina la Yesu.
Out!
Kwa jina la Yesu.
Out! Out!
Kwa jina la Yesu.
Take it out of her.
Funguka.
Out of her life.
Funguka. Toka.
Out of her life. Out! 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 Holy Ghost.
Kwa jina la Yesu.
Jesus is the Lord.
Yesu.
Jesus is the Lord. Out!
Kwa jina la Yesu.
Let there be fire. Let there be fire all over you.
Achilia
From your head to your toe.
jina la Yesu.
Fire everywhere. Fire everywhere. Fire everywhere. Fire everywhere. Somebody pray.
Tembea uombe.
Somebody pray.
Lakini maaba
Somebody pray.
Tembea uombe.
Somebody pray.
lakini maaba kila ndoa za kipepo zimevunjika, zimeharibiwa kwa jina la Yesu.
Open your mouth and pray. Break that covenant. Somebody open your mouth and pray. Somebody open your mouth and pray.
Omba, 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 omba.
Zimevunjwa kwa jina la Yesu.
Somebody open your mouth and pray. Every covenant,
Mwanaume
Omba, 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 omba.
every spiritual covenant we
umeharibiwa
Tembea, tembea unaomba.
come against spiritual marriage, you spiritual covenant
Tembea, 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 tembea.
kwa jina la Yesu, umeharibiwa kwa jina la Yesu.
against my life, I detach you from my life.
Mwanaume